Ehe, na Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mariam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachukia sana kuambiwa ana mtoto.
Sauti iliyotoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa naye tupendezwa naye, sio ya Mungu. Hapo ndo tunapokuja kusema nyinyi ni wapinga Kristo, kama mtakataa kwamba sio ya Mungu.
Mujibu wa mafundisho ya Yesu, sauti ya Mungu haijawahi kusikika.
Okay.
Na ndio maana hapa huwezi kuhalalisha uwana wa Mungu eti kuandikwa kwamba sauti ikatoka mbinguni, kwa sababu mbinguni huko kuna viumbe wengi, japo wengi walikuwa wanajua yupo Mungu peke yake, na Mungu pia hayuko mbinguni. Kwa mujibu wa Uislamu, Mungu hayuko mbinguni.
Kisema hivyo Mtume Muhammad aya zake zile wakati anateremshiwa nazo ameteremshiwa kutoka mbinguni. Tunaweka gani kama yule aliyetoa ni Mungu?
Ah, vizuri.
Kwa mujibu wa Qur'ani, Yesu ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu?
Yeah. Sio mwana wa Mungu ila ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'an. Ukisoma Qur'an,
Aliyemweka tumboni kwa Mariam Yesu ni nani?
hata kama awe amemuweka Mwenyezi Mungu vyovyote atakavyokuwa, lakini hawi mwana. Yesu hana uwezo wa kumuingiza mtu peponi wala kumuingiza motoni. Uwezo huo kwanza hana, kwa sababu naye atawajibishwa. Kwa hiyo Yesu ana vizambi vyake vidogo vidogo, na hivyo vizambi pia anaogopa kuvibeba, anataka na nyinyi awatwishe nyinyi mvibebe.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Suleimani Mbogo, na leo tutakachokuwa tunachunguza kabisa ni kuhusiana na Uislamu, Mtume Muhammad na Qur'ani. Na swali kubwa ni je, Waislamu, Mtume Muhammad na Qur'ani ni wapinga Kristo? Tunaposema watu wanampinga Kristo, je, Mtume Muhammad ni mpinga Kristo? Waislamu ni wapinga Kristo? Qur'ani ni kitabu ambacho kinapinga Ukristo. Tupo bwana na Ustadhi Suleimani Mbogo. Na Ustadhi, kwanza salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, habari za huko?
Habari zetu ni nzuri kabisa. Sisi leo tukasema tuje tujifunze, tuchunguze maandiko, tuchunguze ukweli, tuone kwanza kuhusiana na upinga Kristo. Je, Waislamu ni wapinga Kristo au sio wapinga Kristo? Mtume Muhammad ni mpinga Kristo au sio mpinga Kristo? Au umejipangaje?
Labda tujue maana ya mpinga Kristo maana yake ni nini, kwa sababu katika Uislamu si tunajua kuna mpinga Kristo, Antichrist. Si tunajua kwamba Mtume swalla sallam alifundisha kwamba kuna mtu ambaye atajiita Masihi, na huyu akaitwa kwa sifa ya Masihi Dajjal, ambaye huyu ni katika dalili za kiyama kwamba Masihi Dajjal atakuja, na zipo hadithi mbalimbali. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Sahih Bukhari au katika kitabu cha Al-Lu'lu' wal Marjani, ukisoma hadithi ya 1854, Mtume swalla salama amefundisha. Nitaenda tu kwenye tafsiri moja kwa moja. Anasema hadithi ya Abdurrahman ibn Umar, Abdallah ibn Umar anasema, amesema Mtume swalla salama siku moja alitueleza mbele ya watu Masihi Dajjal, akasema hakika yake kuwa hana jicho moja. Eleweni kuwa Masihi Dajjal hana jicho moja upande wa kuliani, na hivyo basi jicho lake lilikuwa kama zabibu inayoelea. Kwa hizi hadithi ziko nyingi ya ambao Mtume swalla salama aliwatahadharisha, huyu ndio atakuja, atafanya miujiza, atakuwa na maji ya moto na maji ya baridi, na atapewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuweza kuua na kuhuisha. Kwa hiyo imeelezwa katika dalili za kiyama kwamba miongoni mwa dalili pia ni Masihi Dajjal. Na kwa mujibu wa hadithi za Mtume swalla sallam zipo nyingi kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kwamba kuja kwake yeye kwanza yeye ndo atakuja kumuua. Ukisoma pia katika kitabu cha As-Sadiqul Yamin, ambao pia katika dalili za kiyama Mtume swalla sallam ametufundisha, ukisoma ukianzia ukurasa wa 19, akasema Mtume swalla sallam, kisha Mtume swalla sallam akatoa alama za huyo Dajjali, akasema, anasema Dajjali amepanguswa jicho. Kwa tunaona hii hadithi inafanana na hadithi ya kule, na huyu Dajjali ana chongo jicho, yani katika upande fulani. Lakini sasa hapa tunaambiwa hakitasimama kiyama. Hii ni hadithi ya 753 katika ukurasa wa 20 wa kitabu cha As-Sadiqul Yamin juzuu ya 3 na ya 4, anasema haitasimama saa ya kiyama mpaka atakuteremkeni Nabii Isa mwana wa Mariam, no, atahukumu kwa sheria za Kiislamu. Kwa hiyo ni hoja ambayo pia Nabii Isa ama Bwana Yesu atakapokuja pia atakuja kwa mfumo ambao atafata hukumu na sheria kwa mujibu wa Uislamu na Qur'an. Sasa ukija katika hadithi ya 750, Mtume sawa anasema Dajjali atatokea kutoka nchi ya mashariki inaitwa Khurasani. Khurasani kwa sasa anasema inasemekana kwa kuwa Khurasani ni katika nchi ya Russia karibu na mipaka ya Iraq. Ndio maeneo ambayo yamezungumziwa. Kwa hiyo hadithi za kuelezea Masihi Dajjali ndio Antichrist ambaye amekusudiwa kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo labda tumuulize Bwana Yesu kwamba mtu ambaye atakuja na kumpinga yeye ni nani? Tusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24. Tasoma hapa Mathayo sura ya 24, nitaanzia aya ya 3. Inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa tunakuta Mtume sawa sawa alituhadharisha huko na Masihi Dajjal, lakini pia wanafunzi wa Yesu walimuuliza Bwana Yesu dalili za siku ya mwisho. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Na ndio maana tukakwambia dalili hizi za kuonyesha kuja Masihi Dajjal, mwisho bado, hizo ni dalili za kiyama. Na hata Yesu pia hapa anawathibitishia wanafunzi wake. Kwa hiyo tunapokusudia kwamba mpinga Kristo ni Masihi Dajjal, yeye ndio atakuja kwa sifa, atajiita ni Yesu.
Kuna mpinga Kristo mkuu, halafu kuna wale wapinga Kristo wadogo wadogo. Hapo ndipo tunapokuja kumweka Mtume Muhammad, Waislamu na Qur'ani. Kwa mfano, swala rahisi tu, Waislamu huwa mnakataa kwamba Yesu sio Kristo na mnasema Ukristo ni wa Paulo. Paulo ndiye aliyeanzisha hiyo, na hiyo Wakristo walikuwa wanatumia wale wapagani wa Antiokia kuwaita wale waumini wa Antiokia kwamba Yesu sio Kristo. Hiyo tu la kwanza. Hamuoni kwamba hapo ndo sasa nyinyi ndio wapinga Kristo, kwamba Yesu sio Kristo?
Kwanza kusema Kristo na kusema Ukristo ni vitu viwili tofauti. Kristo lilikuwepo hilo jina hata kabla ya Yesu hajakuwepo. Unaona, kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 10, chini pale kuna sherehe imeandika kwamba neno hili Kristo maana yake ni mti wa mafuta au mtu aliyewekwa wakfu kuwa kuhani au mfalme au nabii. Kwa hiyo kwa Kiyunani Kristo ina maana ya nabii. Kwa hili jina lilikuwepo. Sasa tunapokusudia mpinga Kristo, kupinga Kristo, kupinga nini? Labda sasa hapo uje moja kwa moja kwamba kwa mujibu wa Ukristo kwamba Mtume Muhammad kapinga nini, kitu ambacho kitakuwa sio sahihi, kinapingana na Yesu mwenyewe. Kwa sababu ukisoma pia katika maandiko ya Biblia, ukisoma katika Matendo sura ya 9 ile tunaonyesha kwamba Paulo alifanya mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Kwa hiyo Paulo mwenyewe amethibitishwa kwamba yeye alipingana na Yesu.
Ndio.
Hata kuwashurutisha watu kukufuru, na walipokuwa katika masinagogi yeye alitoa amri hata ya kuuawa, alitoa amri yeye. Kwa hiyo ukikuta kwa mujibu wa maandiko, kwa hiyo Paulo ameingia moja kwa moja kwenye kupinga, kama ni kumpinga Yesu, kwa maana mpinga Kristo kwa kumpinga Yesu, Paulo anaingia moja kwa moja kwa sababu aliua mpaka wanafunzi wake. Ehe, kwa hiyo labda sasa tujue kwamba huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingiaje hapo, amepinga nini?
Okay. Sawa, tuanze kwanza kuhusiana na kupinga.
Na
Kupinga. Yesu mwenyewe kwenye Mathayo 12 mstari wa 30 anasemaje kwanza maandiko yake? Kaanza kwa kuandika kwamba mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya nami utapanya. Sasa tuje tuangalie kwamba Waislamu wapo kinyume na Kristo au wapo pamoja na Kristo, ili tuone ni wapo pamoja au wanampinga. Tuangalie kwa mfano Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe anasemaje? Yohana 3 mstari wa 3, akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sawa? Na Waislamu hilo tunajua kabisa hawazaliwi mara ya pili. Si ni kweli?
labda unapokusudia kuzaliwa mara ya pili unakusudia nini?
Mara ya pili kubatizwa.
Ni ina maana ya kubatizwa, kuzaliwa mara.
Kuzaliwa mara ya pili, ndio maana Nicodemus hapa aliuliza, je, mtu aingie kwenye tumbo la mama yake azaliwe tena? Akasema hapana, asipobatizwa na kumkiri Yesu Kristo, huyo atakuwa hajazaliwa mara ya pili, maana yake hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hilo unakubali kwamba Waislamu hamzaliwi mara ya pili?
Kwanza si kama kwa maana ya kubatizwa, si hatubatizwi. Waislamu si hatubatizwi kwa sababu ibada ya ubatizo hii ilikuwepo tangu enzi za wapagani.
Ndio.
Kwa hiyo hata waliokuja kubatiza waliiga tu. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Imprimatur ile Maana ya neno baptism.
Ndio.
Baptism ina maana ya kutosa mwili katika maji, lakini ibada hizi ilifahamika kwa dini za kipagani. Kwa hiyo ina maana Ukristo umekopi tu ukapesti. Lakini tukikusudia kwamba ubatizo, hata Yesu mwenyewe hakuna uthibitisho kwamba ashai kumbatiza mtu, hakuna huo uthibitisho. Ukisoma Yohana sura ya 4 aya ya 2 kwamba lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Sasa Yesu mwenyewe kwa mkono wake hajawahi kumbatiza mtu, na hata Yesu mwenyewe pia hajawahi kubatizwa. Nadhani ile kuna mada tushai kulizungumza, sikumbuki ni lini, lakini ukisoma katika Yohana 11, Mathayo 11:2 inaonyesha kwamba Yohana Mbatizaji akiwa gerezani alituma wanafunzi waende kumuuliza Bwana Yesu kwamba wewe ndio Kristo au tumtazamia ajaye? Yesu akamwambia, nendeni mkamwambie Yohana kwamba hapa vipofu wanaona, viwete wanatembea. Kwa hiyo ni kuonyesha kati ya Yohana na Yesu hawajakutana, kwa sababu ndio maana Yohana alikuwa hajui, unasikia tetesi, huyu ni Kristo au ni nani? Kwa hiyo hawajakutana. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba swala la kuhusu kumpinga Kristo.
Ndio. Kwamba kwa sababu hampo pamoja na Yesu maana mpo kinyume chake kama hambatizwi.
Sasa si labda tunaweza kuuliza swali moja kwa Wakristo, ni kweli Wakristo wako pamoja na Yesu? Kwa sababu tunaona Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 13 kuanzia 5, aliwafundisha ibada ya kutawadha na aliwafundisha ili iwe kielelezo kwamba kama yeye anavyofanya nao wafanye. Lakini kwa mujibu wa matendo ya Kristo sidhani kama kuna ibada ya kutawadha haipo. Lakini Waislamu sisi tunatawadha, soma Qur'ani imetufundisha hivyo. Sura ya 5 aya ya 6 tumeambiwa ili tuiendee swala lazima kwanza fanya tendo la kutawadha. Kwa hiyo tunaona kwamba wanaopingana na Yesu, na ndio maana hata Petro wakati Yesu anatoa ile fundisho, Petro alimwambia Yesu kwamba mimi hutonitawaza kamwe. Na Yesu akamwambia kama nisipokutawadha huna shirika nami. Sasa tujiulize, kati ya Waislamu na Wakristo nani ambao wanatawadha katika swala kwenda katika kumwabudu Mwenyezi Mungu? Hakuna. Tukisoma katika maandiko kwenye Kutoka kule tunaona hata Musa naye alikuwa anatawadha, yeye pamoja na Haruni na wanafunzi wao walivyokuwa wanaingia katika hema ya kukutania ili kumwabudu Bwana, walikuwa wanatawadha, lakini Wakristo wamegoma. Kwa hiyo tunaona kwamba kama Yesu anasema asiye kinyume chetu yu upande wetu, haki aliyekuwa kinyume hayuko upande wa Yesu. Wakristo ndio watakuwa wako kinyume na Yesu kwa sababu hawafanyi matendo ya Bwana Yesu. Na ndio maana hata leo yale maandiko yanayosema nanyi msalipo salini hivi. Sasa kuna neno salini hivi, hivyo vinavyokuja ni vitendo au ni kusema? Lakini sasa Wakristo baadaye salini hivi wao wanasema hivi, Baba yetu uliye mbinguni, wao wanasema, lakini vitendo hakuna. Kwa hiyo unakuta wanaopingana na maandiko ya Bwana Yesu ni Wakristo wenyewe. Hakuna uthibitisho kwamba Wakristo wanamfuata Yesu kwa matendo, wanamfuata kwa kumpenda tu kwa maneno ya midomo, lakini mioyo yao iko mbali nao. Na ndio maana Yesu anasema kwa kuwa wako mbali, anasema mioyo yao iko mbali nami. Wapo ambao wanatangaza kwa pamoja na Yesu, lakini Yesu anasema mioyo yao iko mbali na Bwana Yesu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko ni kwamba wanaopingana na Yesu kwa maana ya Kristo ni Wakristo wenyewe. Sehemu kubwa tu ya matendo, labda kama kuna jambo ambalo wanaweza kutuambia hili Yesu kalifanya nao wanalifanya, ndio tunaweza tukalishuhudia hilo.
Sawa, tunaendelea. Tunaendelea katika ile kwamba kumfata Yesu au kumpinga Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hii ni Yohana 14 mstari wa 6. Akawaambia, akamwambia, huyo alikuwa ni Tomaso, akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Waislamu hamfuati Yesu, hamfuati ile njia ya Yesu, hamfuati njia ya Ukristo. Mnasema Kristo alitumwa kwa Waisraeli, kwa hiyo hamfuati njia yake, mnaamini tu kwamba alikuwa ndio alishushwa kama nabii wa Mungu, lakini hamfuati ile njia yake. Na Yesu hapa anasema bila njia yake, bila njia ya yeye, hakuna ambaye atamfikia Mungu Baba, hakuna ambaye ataenda kwenye ufalme wa milele. Kwa hiyo nyinyi mnampinga yeye Yesu Kristo, maanake ni wapinga Kristo.
Kwanza hapo kitu ambacho natakiwa uelewe kwamba ukisema kwamba hapo sisi hatumfuati Yesu, Yesu alikuja kwa wakati wake, na swala kwamba sisi tunasema akatumwa kwa wana wa Israeli sio maneno yetu, ni maneno ambayo ni utabiri mpaka unatimia. Yesu mwenyewe amethibitisha. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 aya ya 6 anasema, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa mujibu wa uthibitisho tu wa utabiri kwamba Yesu anatabiriwa kwa wana wa Israeli. Lakini kingine ni kwamba Yesu mwenyewe anathibitisha, ukisoma Mathayo sura ya 15 aya 24 kwamba mwanamke mmoja Msamaria alimpazia sauti Akamwambia, Bwana unirehemu mwana wa Daudi, mwanangu amepagawa sana na pepo. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, anapiga kelele nyuma yetu. Yesu kawaambia, si vema kukitwaa chakula cha watoto. Kwanza alianza kwa kutamka sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaposikia ila, manake kinaokuja mwisho ni jibu. Ukisoma Biblia ya Afrika, Biblia ya Afrika inasema sikutumwa ila kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu. Ukisikia tu nyongeza hakuna. Biblia ya Afrika hiyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, hatusemi sisi, ila tunanukuu maandiko na ndio uhalisia. Kwa hiyo Wakristo ndio ambao hawamfuati Yesu. Isipokuwa kwa zama zake Bwana Yesu wapo ambao walikuwa wanamfuata sahihi, lakini wengi wamepingana na Bwana Yesu. Na ndio maana leo Wakristo wanajigamba kwamba wanampenda Yesu, wanamfuata Yesu, lakini hakuna tendo hata moja ambalo wanalifanya. Labda kama wewe unaweza ukakumbuka tendo lolote ambalo labda mnalifanya ambalo linaendana na Yesu alichokifundisha, mfano kama ninaweza mkaniambia, hakuna hilo tendo. Kwa hiyo Wakristo hawaswali, Wakristo hawatawadhi, Wakristo wao kazi yao ni kumwimbia tu Yesu kwa mapambio, lakini kuonyesha kwamba wanamfuata Yesu kwa matendo hakuna.
Sawa, tuje hilo kwenye hilo swala la kwamba Yesu hakutumwa kwa mataifa, alitumwa kwa wana wa Israeli. Tunaweza tukasema kile ni kitaru, kwa sababu ukombozi unatoka kwa Wayahudi. Ukombozi wa ulimwengu unatoka kwa Wayahudi. Na Yesu mwenyewe tunaweza tukasema kile ni kitaru kwa ajili ya kutawanya ili neno la Mungu ulimwengu mzima. Anasemaje Yesu kabla hajapaa? Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hii ni Mathayo 28 mstari wa 19. Anasema nendeni ulimwenguni, na watuma sasa wale wanafunzi wake kwamba waende ulimwengu mzima wakawahubirie mataifa. Wale walitumwa kwa ajili, kwa niaba yake, kwamba yeye alipofika alifika Israeli, kwamba wabakie Israeli, lakini baada ya hapo sasa waende wakahubirie mataifa yote. Na ndio hapo tunakuja kwamba sisi kwa nini tumfuate Kristo? Kwa sababu wanafunzi wake walitumwa waje kutuhubiria na tukalipata hilo neno lake. Hapo unaweza ukasemaje kwamba hakutumwa? Ndio hakutumwa kwa mataifa mengine, afike pale Israeli ili ukombozi, tuseme uokovu uanzie pale Israeli.
Kwanza kwa mujibu wa hapo bado haithibitishi kwamba mataifa waliokusudiwa ni Tanzania, Kenya na Uganda. Ila mataifa walikusudiwa walikuwa ni makabila 12. Kwa ni makabila 12 ya wana Israeli. Na haya mataifa pia yametajwa kusoma katika Ufunuo sura ya 7 kuanzia 4 kwamba katika mataifa hao 12 ambao Yesu ametuma kwenda kuwakusanya ni kuna kwa sababu yeye ametoka katika kabila la Yuda. Na ndio maana ile andiko 2:6 Mathayo inasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko ni kwamba mataifa 12 ya wana wa Israeli kulikuwa kuna Zabulon, Naftali, Gadi, Reubeni, Lawi. Kwa hiyo yakuwa mataifa ambayo yapo 12 ni makabila 12. Mataifa haina maana mataifa kama ya sasa hivi Marekani sio wapi, sio mataifa kama haya. Ila mataifa kibiblia yaliyokusudiwa yalikuwa ni makabila ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ndio waliokuwa nakusudiwa kwamba ni mataifa, sio mataifa kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo bado na hilo andiko halisemi kwamba nendeni mkawafanye mataifa kuwa Wakristo, kuwa wanafunzi.
Kwa hiyo okay.
Lakini Yesu pia aliweka mipaka. Anasema ukisoma Mathayo sura ya 10 aya 5 kwamba katika nchi ya mataifa msiende, ni heri mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na hata hao wanafunzi wenyewe walipokuwa wametawanyika, walifika katika maeneo ambao walivuka nje ya Israeli, walikuwa hawafundishi yote isipokuwa Wayahudi. Ukisoma katika Marko,
Hiyo ilikuwa ni kabla ya ukombozi ule. Yesu hajafa, hajafufuka. Hii ni baada ya kufufuka sasa ndo anawaambia nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lazima muwabatize. Na hapo ndipo Waislamu mnakuja kugoma kwamba sisi hatubatizwi. Na sijajua hasa mna sababu gani ya kusema mbatizwe. Kuna shida gani kati ya nyinyi na maji? Kama mnaweza mkakubali kutawaza kufanya kila kitu na maji, kasoro kubatizwa tu, shida hiyo inakuwa wapi? Au hamtaki hiyo kwamba muwe na Roho Mtakatifu, au mbatizwe kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba?
kwanza ubatizo kisheria haupo, kwa sababu ukisoma pia katika Mathayo sura ile 22 inaonyesha kwamba Yesu alikutana na wale Wayahudi. Aliuliza swali. Kuna swali ambao aliulizwa naye akauliza.
Unaona kwamba walimuuliza wale wazee wakamwambia, wewe unafundisha kwa amri ya nani? Yesu naye akawaambia, na mimi nitakuulizeni swali, mkinijibu nayo nitajibu. Ubatizo wa Yohana umetoka kwa nani? Kwa hiyo hata Yesu naye mwenyewe alikuwa haujui ubatizo wa Yohana umetoka kwa nani. Alikuwa haujui. Kama angekuwa anaujua na yeye angesema pale. Kwa hiyo kwa mujibu wa lile andiko inaonyesha kwamba hata Yesu naye anashangaa ubatizo wa Yohana umetoka kwa nani.
Lakini kumbuka wale walioenda kumuuliza pale walianza kujibizana wao kwa wao. Tukisema haufai hivi mbona inajulikana kwamba ulikuwa inafaa. Tukisema hivyo kwamba wao walikuwa kwamba wanaujua kwamba ni ubatizo unaofaa.
Sawa. Sasa mwisho Yesu alitoa jibu gani?
Na yeye hakuwajibu vile vile kwa sababu alikuwa
Kwa hiyo ina maana naye jibu hana, kwa sababu kama angeweka jibu ubatizo angetuambia umetoka kwa nani, kwa sababu katika amri 10 ubatizo hakuna. Katika amri 10 ubatizo haupo. Ubatizo ni amri ya ngapi? Ili tujue kwamba ni sheria ya Mungu, ubatizo ni amri ya ngapi? Haipo. Kwa hiyo ndio maana ubatizo sio huo ubatizo sisi Waislamu hautuhusu kwa sababu, na ndio maana hata wale waliobatizwa ni wale ambao tunaambiwa kwamba watu walienda kubatizwa kwa ubatizo wa Yohana, ubatizo wa maji mengi. Lakini madhara yaliyotokea hapo ni kwamba Yohana na Yesu hawajakutana, kama ilivyonukuu ukisoma Mathayo 11:2. Hawajakutana. Na huyo Yohana huyo huyo ndio ambaye aliuawa akiwa gerezani. Sasa cha ajabu kwamba kama Yohana alifungwa gerezani, akiwa gerezani anatuma wanafunzi waje waulize kwamba huyo ni Yesu au tumtarajie mwingine. Yeye Yesu ndio anatoa majibu, nendeni mkamwambie Yohana kwamba huko viwete wanatembea, vilema sio wanaponyeshwa, kwenye balanga sio yenye nini. Kwa hiyo ina maana hapa Yesu pamoja na Yohana hawajakutana. Sasa swali tunajiuliza Waislamu na tunawauliza Wakristo, kama kweli Yohana Mbatizaji ndio alimbatiza Yesu na tukaambiwa kwamba maandiko yapo kweli kwamba ili atimize yale maandiko. Sasa swali linaonyesha kwamba je, Yohana aliwahi kutoka gerezani akaja akambatiza hapo akarudi gerezani? Kwa sababu Yohana alifia gerezani kule kule kwenye ile sherehe ya mfalme Herode. Binti yake alivyocheza akamfurahisha, mama yake akamshawishi, baada ya baba yake kumshauri kwamba mwanangu omba lolote. Yule mtoto kwa sababu mama yake alimfuata akamwambia, kwa sababu alikuwa yeye yule mke wa Herode alikuwa anatembea na ndugu yake, akaona kwamba hapa cha kufanya ili tumshawishi ni kwamba tuamue kwamba Yohana auawe, kwa sababu Yohana ndio alimwambia kuishi na ndugu yako, mke wa ndugu yako ni makosa. Kwa hiyo akaona kwamba kama Yohana ni fitina. Sasa ikabidi amchonganishe pale, akamwambia bwana, mwambie babako amuue Yohana, alafu kichwa chake kiletwe kwenye kombe hapa. Sasa hii ni kuonyesha ukweli kwamba Yohana pamoja na Yesu hawajakutana. Na ndio maana hata Yusufu alipoondoka na Yesu akiwa mdogo, walivyoondoka kwenda Misri, wakati wakiwa njiani, kwanza walipewa ujumbe na malaika kwamba ondoka na mtoto mkimbilie Misri kwa sababu yule adui anataka kuua roho ya mtoto. Lakini baada ya kukaa Misri, malaika anakuja tena anampa taarifa Yusufu, anamwambia rudi wewe na Mariamu kwa sababu yule adui aliyotaka kumuua mtoto ameshakufa. Ndio Yesu pamoja na Yusufu wanarudi tena Yerusalemu. Kwa hiyo swali tunajiuliza, Yesu na Yohana, Yesu alibatizwa lini hali ya kuwa Yohana alifia gerezani? Na wakati Yohana anafia gerezani ndio huyu Yusufu na Mariamu wanaambiwa warudi tena Jerusalem kwa sababu Herode ameshakufa.
Tunakuja hapo ambapo tunasema Mtume Muhammad kapinga nini? Tunaanza na hili, nyinyi mwamnena Yesu ni nani? Mtume Muhammad anamnena kwamba Yesu Kristo ni nani? Tuone hapo kama kweli je anampinga au hampingi. Tuanze kwanza kwa wale ambao walikuwa jirani naye, ambapo tunaanza na mtu anaitwa Petro. Aliulizwa na Yesu. Mathayo 16 mstari wa 15. Yesu alimuuliza Petro, nyinyi, mstari wa 15 anasema akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simoni Petro alimjibu Yesu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 17 Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Na yeye akaungana na Petro kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwamba yale aliyojibu Petro sio kwa akili zake, ila amefunuliwa na Mungu Baba mwenyewe ambaye yupo mbinguni. Yesu hapa anathibitisha kwamba ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Hili ni andiko la kwanza. Andiko la pili, Yesu anabatizwa kwenye ubatizo wake, ambapo hapo unakataa ubatizo, lakini tumeanza na hilo lingine ambalo sio la ubatizo. Hii ni Mathayo 3 mstari wa 17. Mathayo 3 mstari wa 17 unasema hivi: na tazama, hapo Yesu alikuwa anabatizwa. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Hapo alikuwa anabatizwa. Sawa? Tunakubaliana na hilo. Tunakuja hiyo hiyo sasa kwamba tunathibitisha kwamba nyinyi mnamkiri Yesu ni nani? Mtume Muhammad anamkiri Yesu ni nani? Andiko la tatu nakutolea linatoka hiyo hiyo Mathayo 17 mstari wa 5. Mathayo 17 mstari wa 5 inasema hivi. Inasema, na alipokuwa akisema, hii tuanzie 4. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Kwamba wakati anasali pale mlimani walimuona akigeuka sura na wakaziona na hizi sura zingine alizozitaja hapa. Alipokuwa bado akisema hayo, Petro anaongea hayo maneno, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sauti inatoka kwa Mungu Baba inaongea hayo. Sasa tuje, unaniuliza swali hapa, mnaposema Muhammad ni mpinga Kristo, tunaposema Waislamu wanapinga Kristo, tunasema Qur'ani inapinga Kristo. Imepinga nini? Imepinga hili kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwanza mnasema Mungu hana mfano, hana mwana. Ni kweli ni uongo? Na je, ni kweli mnampinga Kristo? Hapo hampingi?
Kwanza hiyo hoja niseme tu kwamba swala la kwamba tukija kwanza kwa neno Kristo kwanza.
Ndio.
Neno Kristo kwa mujibu ulivyonukuu Mathayo, ukanukuu ile Mathayo sura ile ya 16, labda niisome kwanza hiyo Mathayo sura 16 15.
Ndio. Ndio. 16 mstari wa 15. Hapo tulikuwa tunaangalia kubwa sana kuhusiana na Petro. Petro Simioni. Yesu alikuwa anauliza wewe ni nani? Tunataka tuone kwanza Yesu mwenyewe alikuwa anasema yeye ni mwana wa Mungu. Alikuwa anakubali kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Tumeona hapa anakiri mwenyewe mpaka anakubali kwamba wewe Petro, anakubali kwamba wewe Simioni Bar-yona, hayo uliyoyaongea kwamba mimi ni mwana wa Mungu sio kwamba yametoka kwenye akili zangu, ni Mungu mwenyewe ndo ameamua kukuonyesha kwamba mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu wengi tu walikuwa wanamkataa hata kipindi chake.
Kwanza ukianzia sura ya 10 na ile sura ya 16 ukianzia ya 13, Yesu alikuwa kuna fundisho analitaka.
Ndio.
Akasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Yaani kwanza hilo ameanza na jibu.
Ndio.
Hakusema watu hunena mwana wa Mungu ni nani?
Mwana wa Adamu ni nani?
Mwana wa Adamu ni nani? Maana yake kwa tamshi lake yeye mwenyewe hapo yeye ni mwana wa Adamu. Kwamba huko nje sasa watu wananijua mimi nani?
Ndio. Kwa sababu amezaliwa na nyama, ni mwanadamu kwa muda ule akiwa na nyama, akiwa na mwili.
Yaani kwa vyovyote utakavyosema, lakini kwa mujibu wa maneno ya Yesu kwanza, yeye uthibitisho wake yeye mwana wa Adamu ni nani?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mwanadamu. Kwanza hapa ameanza na jibu.
Okay.
Yaani hakuanza na mwana wa Mungu ni nani? Ingekuwa hapo ingekuwa sasa hoja. Lakini kwa sababu amesema mwana wa Adamu ni nani? Lakini mwisho wa yote je, alikubali huo wana wa Mungu? Sababu umeenda 17 ukasema kwamba Petro alivyomwambia yale maneno, yeye akasema heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hajakufunulia hili ila Baba yangu aliye mbinguni.
Mbinguni.
Sasa kwa mujibu wa andiko hili ni kwamba hapa Yesu kuna kitu alikuwa anataka kukifundisha, na ndio maana akauliza. Hakuuliza kwa maana hajui, lengo lake kwamba aulize afu asikie watu mitaani wananena nani.
Wanafikiri yeye ni nani?
Ehe, lakini Yesu wakati anauliza hilo alikuwa anakusudia hilo hilo mwana wa Mungu, kwamba akaona da Petro yeye kwamba lile amelibahatisha, hapana. Kwa hiyo Mungu amemfunulia kwamba Yesu anachotaka kuuliza leo ni kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sasa je, mwisho wa yote Yesu alikubaliana nalo kwamba Kristo ni mwana wa Mungu au alikataa?
Okay.
Sasa tukienda hapo hapo, wewe umesoma 17.
Ndio.
Mimi naenda mstari wa 20. Sikiliza maneno ya Yesu, anasema ndipo baada ya mafundisho yote ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake asimwambie mtu yoyote ya kuwa yeye ndiye Kristo.
Okay.
Kwa hiyo kama watu walikuwa wanaamini Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu anakataa hii Kristo wenyewe analikataa. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu ndo kalikataa. Sasa sisi tunapokataa kwamba Yesu sio Kristo, sio sisi, ni Yesu mwenyewe ndio kakataza. Kwa hiyo sisi sio wapinga Kristo, kwa sababu na Yesu mwenyewe kama sisi tunakataa Yesu sio Kristo kwa maana ya mwana wa Mungu, sasa Yesu mwenyewe basi atakuwa mpinga Kristo kwa sababu kajipinga mwenyewe. Na ndio maana afundisho ukisoma aya 20 ambao ndio Wakristo hapa ili hawalisomagi.
Ndio.
Watakuzunguka kote, wakija hapa wanaliacha hili. Lakini majibu ni kwamba ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote. Kwa hiyo hata wewe kuniambia Yesu ni Kristo ni makosa. Kuniambia Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, wewe kwangu ni makosa.
Okay.
Kwa hiyo Yesu alikataza kwa msisitizo, akasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kuwa ndiye Kristo. Hii ina maana ya mwana wa Mungu kwa sababu ndio Kristo iliyokusudiwa. Yesu ndio ambayo akamwambia Simon Bar-yona, Mwili na damu havijakufunulia ila Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakusudia mwisho alitaja hilo neno, lakini Mungu akamfunulia Petro akalitaja kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akawakataza sana wanafunzi wake. Sasa tunashangaa kama Yesu kakataza, nyinyi amri ya kufundisha Yesu ni Kristo mwana wa Mungu mmetoa wapi wakati Yesu amekataza? Kwa hiyo nyinyi ndio mnapingana na Yesu. Ndio maana akasema wapinga Kristo ni Wakristo. Ndio wanapingana na Yesu. Yesu kakataza, wao wanafanya kiburi na jeuri, wanaamua kumtangaza Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hapa Yesu kakataza.
Okay.
Naam. Kwa hiyo kwa mujibu wa hapo sisi Waislamu hatuingii. Sisi tunaungana na Yesu, tunawakataza sana Wakristo wasitangaze ya kuwa Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Na ndio maana hata leo wapo baadhi ya Waislamu hasa wasanii, dunia tu ilivyowakamata. Kuna msanii mmoja wa muziki ni Muislamu, sitaki kumtaja jina, lakini imefika hatua kwamba naye ameimba kwamba Mungu ana mtoto, yani mwana wa Mungu. Na hali ya kuwa sisi kama Waislamu sio maneno yetu, na nataka pia na hao wanamuziki ambao wanaingia katika hayo kufundisha watu kwamba Mungu ana mtoto, yani mwana wa Mungu, ni makosa makubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, nitasoma sura ya 19, ni surati Maryam. Surati Maryam ukisoma katika aya ya 88, surati Maryam, ngoja tuisome hapo.
Tuone hapo kwamba je, kama hivyo tunaposema andiko hilo moja umeshalikataa kwamba yeye pale alikuwa Petro, Simoni pale alikuwa sio kwa ajili ya alipotaja, sio kwamba ndo alikuwa amesema ukweli, ila alifunuliwa na Yesu, alifunuliwa na Mungu aseme yale maneno ili Yesu apate kufundisha. Sawa, najua kuna hilo hapo unanijibu kwa hiyo surati Mariam, utanisomea hiyo, lakini hapo hapo kumbuka bado kuna maandiko mengine mawili. Hiyo ya kubatizwa unaweza kukataa kwa sababu umesema Yesu inawezekana kubatizwa na Yohana, lakini kuna ile ambayo anasali mlimani alafu akageuka sura na sauti ikatoka mbinguni ikasema ni mwanangu.
Huko kote nakuja na majibu ya.
Sawa, haina shida. Tuje hapo.
Unikumbushe sije nikasahau tu hapo.
Sawa, twende na hiyo.
Hilo unikumbushe.
Sawa.
Sasa sikiliza, sisi Waislamu kwa nini hatuungi mkono swala la uwana wa Mungu? Na tutathibitisha pia na Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Maryam.
Kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Okay.
Naona ndio maana mwenyewe akasema watu hunena ya kuwa mwana wa Adamu ni nani? Waqalu a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Waqalu takhadha rahmanu walada, na wao wakasema ya kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa taarifa, anasema laqad ji'tum shay'an idda, yani Mungu amezungumza kwa msisitizo kwamba kwa hakika ameleta jambo la kuchukiza mno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haya maneno ameyaongea kwa uzito mkubwa sana, kwamba zinakaribia mbingu kutatuka na ardhi kupasuka vipande vipande na mbingu kupasuka vipande vipande kwa tamko hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachukia sana kuambiwa ana mtoto.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hili ni tamko ambalo analichukia sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachukia sana tamko la kusema Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema amejifanyia mtoto. Kwa hiyo ni tamko ambalo Mwenyezi Mungu analichukia. Sasa tukija katika hoja ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nadhani kwa mujibu wa andiko lile, kwa fundisho ya Yesu mwenyewe alikataza. Kusoma Mathayo 16:20, ndipo alipowakataza wanafunzi wake asimwambie mtu yeyote ya kuwa yeye ndio Kristo. Lakini kingine cha msingi hapa kuhusu hoja ya kwamba sauti ilitoka mbinguni ikasema. Sasa swali inakuja, sauti hiyo ya nani? Kwa sababu andiko halithibitishi kwamba anayesema pale ni Mungu. Hiyo sauti kutoka mbinguni ni sauti ya nani?
Akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikieni yeye.
Sawa, hiyo ni sauti ya nani?
Kama ni kutoka mbinguni ni ya Mwenyezi Mungu, au mbinguni kuna kitu kingine?
Hapana. Hapana. Kuhusu kitu kingine labda nikuonyeshe kama ulikuwa hujajua kuna kitu kingine. Kitu kingine hiki hapa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza. Labda tuisome Ufunuo.
Ile sauti iliyotoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye, sio ya Mungu. Hapo ndo tunapokuja kusema nyinyi ni wapinga Kristo kama mtakataa kwamba sio ya Mungu.
Na ndio maana nikasema
Kwa sababu tunajua sauti inayotoka mbinguni hiyo ni ya Mungu, inayotoka kuzimu itakuwa ya shetani.
sawa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukijua tu hapa ni kwamba, ndio maana nikauliza sauti hiyo ni ya nani, kwa sababu sauti haijataja kama ni ya Mungu. Ukasema kwani mbinguni kuna kitu gani kingine?
Yeah.
Sasa inabidi wewe ni kuonyeshe kitu kingine na Wakristo ambao wanaamini hivyo kwamba mbinguni kila sauti ikitoka ni ya Mungu tu. Hapana, mbinguni kuna vitu vingi tu.
Sawa.
Mfano, Ufunuo sura ya 12 ya kwanza inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni.
Okay.
Tuko mbinguni, hatuko duniani. Maana kusema ikiwa chini huku ni kuzimu, sawa? Ni kwa shetani. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Sikiza, kuna mwanamke huko Aliovikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba, ana mimba, akalia hali ana uchungu kuumwa katika kuzaa. Kwa hiyo mbinguni kuna mwanamke anazaa huko, na anayelia analia kwa sauti. Kwa hiyo kama unaposema huko mbinguni ni nani, kuna mwanamke huko alikuwa analia kwa sauti huko, ana mwanae amemzaa huko mbinguni, lakini
Lakini sawa, lakini si unajua hicho kitabu tunachokisoma ni nini?
ni Ufunuo.
Ni Ufunuo.
Ndio.
Ufunuo maana yake hiyo hapo, hayo ni maono mtu anayeonyeshwa akiwa labda aidha amelala au yupo macho, lakini anaonyeshwa kwa zile ishara kwamba kitu gani kitatokea. Kwa hiyo yeye anaona tu kichwani mwake, sio kwamba anakiona ni kitu kama hivyo ambavyo wanafunzi au walisikia sauti ya Mungu ikisema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hayo yalikuwa ni maono, hicho ni kitu kabisa kinatokea.
Vizuri kabisa. Yaani bado majibu yapo tu original. Ni kwamba yani hata ukisema hivyo bado huwezi kulihalalisha andiko la kwamba sauti ya Mungu imetoka mbinguni. Utaka kujua kwanza mbinguni kuna nani? Kwa mbinguni kuna mwanamke anazaa huko naye ana mtoto wake huko. Sasa huenda ndio huyo mwenye mtoto wake ndio aliyekuja kusema huyu ni mwanangu, labda huenda ndio huyo. Kwa sababu hamna uhakika, hakuna mtu anauthibitisha kama sauti ya Mungu. Na kingine, anayelazimisha kuwa ni sauti ya Mungu atapingana na Yesu. Mfano, ukisoma Yohana sura ya 5 aya 17, Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka. Baba anayekusudiwa hapa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sauti yake hamkuisikia mahali popote wala sura yake hamkuiona. Anayekusudiwa hapa sauti hajasikika wala sura yake haijaonekana nani? Kwa hiyo huyu anayetuambia kwamba sauti ikatoka mbinguni kwamba huyu ni mwanangu, itakuwa sio sauti ya nani?
Mwenyezi Mungu. Okay.
Kwa hapo mwenyewe kiukweli tu, kiuhalisia itakuwa sio sauti ya nani? Kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, sauti ya Mungu haijawahi kusikika.
Okay.
Na ndio maana hapa huwezi kuhalalisha uwana wa Mungu eti kuandikwa kwamba sauti ikatoka mbinguni, kwa sababu mbinguni huko kuna viumbe wengi, japo wengi walikuwa wanajua yupo Mungu peke yake, na Mungu pia hayuko mbinguni. Kwa mujibu wa Uislamu, Mungu hayuko mbinguni, yuko juu ya mbingu, hayuko mbinguni, kwa sababu mbingu ni kiumbe. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba. Ukisoma Qur'an sura 65 aya 12, huwallazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahuma lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ameumba mbingu saba. Mbingu pia ni viumbe. Na ukisoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 18 unasema yamkini Mungu atakaa na watu duniani, seuze mbingu na mbingu za mbingu hazikutoshi, seuze nyumba iliyojengwa kwa mikono ya binadamu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukaa mbinguni. Kwa hiyo mbinguni kuna viumbe, wapo viumbe wengi tu huko. Kuna mwanamke alikuwa anazaa. Ukisoma pia 12:7 inaonekana mbinguni kuna joka alikuwa anapigana na huyo joka naye ana malaika zake, Mikaeli.
Hiyo ni Ufunuo.
Ndio hiyo hiyo Ufunuo pia 12:7. Kwa hiyo huko mbinguni pia kuna majoka yapo huko. Unaona, wanapigana na huyo joka pia ana malaika zake. Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Yesu anasema Mungu hajawahi kusikika sauti yake wala sura haijaonekana. Sasa anayetuambia kwamba kuna sauti ya Mungu ilitoka mbinguni, katoa kwa nani?
Sasa hapo maanake tutakuwa tunapingana na imani zetu au dini zetu kama tukikataa kwamba sauti kitoka mbinguni ile iliyosema mwanangu mpendwa sio ya Mungu. Hiyo kote kwa hapa anapobatizwa na hapo ambapo tunasema nasali mlimani, kwa sababu tukisema hivyo Mtume Muhammad aya zake zile wakati anateremshiwa nazo ameteremshiwa kutoka mbinguni. Tunaweka gani kama yule aliyetoa ni Mungu?
Vizuri. Labda turudi katika mafundisho sasa. Ukisoma Qur'ani sura ya 42 aya 52 kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka kusema na mtu huwa anasema naye kwa ilhamu au kumtuma malaika akamletea ufunuo kwa amri yake au kwa ndoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitaka kuongea na mtu kwanza anatumia staili ya kumtuma malaika au kwa ilhamu ambao anafunuliwa katika moyo wake, na akaweza kunena jambo ambalo Mungu anamuingizia moja kwa moja.
Okay.
Japo ile ilhamu inaweza akapewa hata asiyekuwa nabii, lakini pia kwa kutuma mjumbe malaika. Lakini tofauti pia manabii wote, na hili pia nitalithibitisha ndani ya Biblia kwamba Mwenyezi Mungu anaongea na watu kwa njia gani. Tofauti pia ni kwamba kwa Nabii Musa, na ndio maana watu wana kawaida ya kusema, oh, aya gani Muhammad kaambiwa leo mimi nimekuchagua, kama aliyoambiwa Musa. Tofauti ya Nabii Musa na manabii wengine kwamba Nabii Musa aliongea na Mungu direct.
Okay.
Tofauti na manabii wengine. Mfano, ukisoma kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 12 mtaanzia 6.
Ngoja nithibitishe hilo ili
Kwamba Mungu aliongea na nabii mmoja tu live. Kama
aliongea na nabii direct ni Musa peke yake kwa mujibu wa vitabu Qur'ani inakubali.
okay.
Ukisoma sura ya 4 aya 164.
Sawa, na ndio hiyo ambayo nilikuwa nimeuliza hapo kwamba sasa kama tutasema ile sauti iliyotoka kule ikasema huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye msikieni yeye, au ile ambayo anabatizwa anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kama sio ya Mwenyezi Mungu, tunasemaje kwamba aya alizopewa Mtume Muhammad zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kama katika mbingu kuna viumbe vingine ambavyo inawezekana kama hivyo unavyosema ile sauti? Sasa kama sio ya Mungu, ina maana ni ya nani? Tufanye inawezekana ni ya shetani, maanake na Mtume Muhammad inawezekana amepewa zile aya na shetani vile vile, au tuseme ni ya nani? Sasa kama ile sauti imesema huyu ni mwanangu mpendwa, ina maana sasa Yesu alikuwa mtoto wa nani? Je, ndio wa huyo mwanamke unayesema kwenye Ufunuo ni ya shetani, au inawezekana ni nani?
Inawezekana kama huyo labda
Sasa kama huyu anaweza kufanya hivyo, je, hawezi kufanya? Kama anaweza kufanya hivyo kwa Yesu Kristo, hawezi kufanya hivyo kwa mtume? Tusome hiyo unayosema ya
kwanza tukija katika hilo, ndio maana nikataka kwanza, je, Mungu anaongea na manabii wake kwa staili gani?
gani?
Ili tujue kwa Yesu, tujue kwa Muhammad, kwa Musa na manabii wengine. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 tutaanzia
Sawa, tunachotaka tujue hicho kwanza. Mungu anaongea na manabii wake kwa siri gani?
kwa staili gani?
Kama pale alipoongea na Yesu wakati anabatizwa na akiwa mlimani sio yeye, basi unatufunulia huko andiko sasa ili tujue hapo. Tusomee hapo andiko.
Sawa. Yaani mimi nitakupa vitu ambavyo vimenyooka tu na hata atakayefuatilia watazamaji wetu wataweza kugundua ninachokizungumza. Sizungumzi kwa chuki labda ya kukataa Ukristo ama na siupendi, isipokuwa tunazungumza uhalisia kwa mujibu wa maandiko, na anayefuatilia pia anukuu na hayo maandiko.
Kwa sababu hilo kubwa ninalosema tutumie kweli maandiko, kwa sababu kama tulivyotoka kutumia maandiko tumesema ile sauti nasema ni mwanangu mpendwa. Simeoni kasema Yesu ni mwana wa Mungu, kasema 20 pale imeonekana imekataliwa. Aya, inakuja kuonekana kwenye hiyo ya kubatizwa naye sio mwana wa Mungu. Na Waislamu wote mnasema Yesu sio mwana wa Mungu kutokana na hivyo vitabu ambavyo mnavisoma na vile ambavyo mnaona Yesu sio mwana wa Mungu.
Sasa kwanza nisome hilo andiko kwa kuthibitisha namna gani staili ambayo Mungu anaitumia kuongea na manabii. Ukisoma katika sura ya 12 Hesabu mstari wa 6, naanzia hapo mstari wa 6, nasema kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu. Hayo ni Mungu ndo anazungumza maneno hayo. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Kwa hiyo Mungu pia anaweza akaongea kwa mafumbo, lakini sio kwa Musa. Kwa hiyo Musa, Mungu ameongea naye mdomo kwa mdomo, na Qur'ani inathibitisha hilo. Kwa maana tukamsemeza Musa. Ukisoma Qur'an sura 4 ya 164, ukianzia 163 inaeleza mlolongo wahyi ulivyopewa Nabii Nuhu, si nani, manabii wote, na Mungu anamalizia kwamba na Musa tukamsemeza. Kwa hiyo Musa pia ameongea na Mungu direct kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hiyo manabii wote walikuwa wanaongea kwa kufunuliwa ndoto, ambao Mtume swalla salam alikuwa analetewa wahyi na malaika Jibrili kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hiyo hapo hatuwezi kusema Muhammad kwa sababu sauti imesikika kwa tumeona sio ya nani, mwanamke anayezaa au ni ya shetani, kwamba Muhammad naye mbona anasema ameletewa wahyi. Wahyi ulioletwa kwa Nabii Muhammad ulikuwa unakuja kupitia nabii na pia ndoto. Kwa sababu pia ukisoma sura 48 Mwenyezi Mungu pia anathibitisha ndoto ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndoto za manabii huwa ni za kweli. Na ndio maana hata Nabii Yusuf alikuwa ndoto anazitafsiri kwa sababu tayari Mungu alimpa uwezo, yeye ni nabii. Kwa hiyo pia kuna tofauti kati ya nabii na mtume. Ni maneno mawili tofauti na kila moja ina sifa yake, japo yanafanana. Kwa mfano, unaposema nabii anaweza akawa nabii asiwe mtume. Na unaposema mtume lazima awe nabii. Yaani mfano wa kawaida ili watu watazamaji wanielewe vizuri. Ni kama leo tunao wabunge lakini sio mawaziri. Lakini ili awe waziri lazima awe mbunge.
Ndio.
Kwa hiyo utume na unabii ni vyeo viwili. Sasa na cheo cha waziri, lazima huyu waziri awe mbunge. Hawezi akateuliwa waziri wakati sio mbunge. Yaani angalau hata apewe ubunge ule wa kuchaguliwa tu na rais. Anaweza akapewa waziri. Kwa hiyo ni mfano wa nabii na mtume. Kwa hiyo tunapozungumza mtume maana yake ametumwa kile alichotumwa aende akakisambaze, akifikishe. Ila nabii anaweza akawa anatoa tu tafsiri ya ndoto na hajatuma kwenda kufanya chochote. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba staili ya mitume huwa wanaongea na Mungu kwa staili gani, hiyo ndio tumeidhihirisha.
Mada yetu bado ipo pale pale. Je, Waislamu Mtume Muhammad Qurani ni wapinga Kristo? Kwa sababu haya tuje kwenye Kwenye neno lingine ambalo tunasema labda watu ni wapinga Kristo. Tunaposema Biblia inafundisha kuwa mpinga Kristo ni yule aliyekataa kuwa Yesu Kristo hajaja katika mwili, yaani siye mwana wa Mungu. Hapo tunaweza tukasoma kutoka Yohana, waraka wa Yohana ule wa pili sura ya kwanza na sura yenyewe ipo moja tu, mstari wa 7. Mstari wa 7 unasemaje? Au tuanzie wa 6. Na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri, kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende kwayo. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyu ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Waraka wa Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 inasema huyo ndiye mpinga Kristo. Kwa kipi? Kwa sababu, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri kuwa Yesu Kristo. Yaani yule ambaye hakiri kwamba Yesu Kristo hajaja katika mwili, kwamba ni Mungu aliyekuja katika mwili, huyu ndiye mdanganyifu na ni mpinga Kristo.
Sasa
Na Waislamu, na hata hapa tumetoka kusema hapa, nyinyi mnakiri kabisa kwamba Yesu Kristo hajaja katika mwili, kwamba sio mwana wa Mungu aliyekuja katika mwili, sio Mungu aliyekuja katika mwili. Hapo ndipo tunasema nyinyi ni wapinga Kristo.
Sisi hatusemi kwamba Yesu hajaja na mwili kwa sababu Yesu ni binadamu.
Yaani ni tuseme ni roho aliyekuja katika mwili, yani ni mwana wa Mungu aliyefanyika katika mwili.
Kwanza swala hoja ya kwamba usu wana wa Mungu bado haipo, kwa sababu sisi tunaamini Yesu ni mwana wa Mariam, na hata Qur'an inathibitisha hilo, kwa sababu malaika Jibril ukisoma katika surati Mariam tunaambiwa kwamba Mariam wakati anajua na ujumbe, ukisoma katika aya ya 16, sura ya 19 aya ya 16, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idhkur fi kitabi Maryama idh tabadhat min ahliha makanan sharqiyya, kwamba namtaje Mariam ndani ya kitabu hiki alipojitenga na jamaa zake akaenda mashariki mwa msikiti. Mwenyezi Mungu anasema tukampeleka mwisha sharia yetu, yani malaika Jibril akajimithilisha kwa sura ya mwanadamu aliye kamili. Qalat, akasema Mariam, inni a'udhu birrahman minka in kunta taqiya, hakika mimi najilinda kwa mwingi wa rehema, kama wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu ondoka. Qala, akasema malaika Jibril akamwambia Mariam kwamba hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anasema hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ili nikupe habari za mwana mtakatifu. Mariamu akasema inawezekana vipi mimi nipate mtoto hali ya kuwa hajanigusa mwanaume na mimi si mwanamke mwenye kuzini? Malaika Jibril anamwambia Mariam ni kama hivyo unavyosema, lakini Mwenyezi Mungu anasema haya ni sahali kwangu, kwamba ili tumfanye muujiza kwa watu na rehema itokao kwetu. Kwa hiyo ndio habari hizo ambao bwana na Mariam anapewa na anapata ujauzito kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ambao huu ni uzao wa miujiza.
Kwa maana hiyo sasa ni Qur'ani basi inampinga Kristo, yaani inapinga haya tunayoongelea kuhusiana na Yesu Kristo ya kwenye Biblia
Muhammad hapingani na Yesu, ila anapingana na Ukristo kwa maana ya mafundisho ya Kikristo. Ila mafundisho ya Yesu hayapingani na Yesu. Mafundisho ya Uislamu hayapingani na Yesu, ila mafundisho ya Wakristo ndiyo yanapingana na Uislamu, ama yanapingana na Yesu mwenyewe.
na Yesu mwenyewe.
Lakini kwa hoja ya msingi, kwa hiyo mafundisho ya Uislamu hayapingani na mafundisho ya Yesu. Na ndio maana nitegemea kwamba kuna swali ungeniuliza kwamba kwa nini kuna neno tunalitumia kama vile Yohana sura ya 5 aya 17, naye Baba aliyenipeleka. Nitegemea ungeuliza mbona neno Baba mnalikubali? Kwa nini msikubali kama Baba huyu Yesu awe mwana? Nitegemea ungeuliza hivyo ili nifundishe neno la Baba hapa ina maana kwamba ukiita Baba maana yake wewe mwana. Haina maana hiyo. Unapoita baba kibiblia ina maana wewe ni kiumbe, na hili lipo ushahidi kwa mujibu wa Biblia. Ni ukisoma katika kitabu cha, wewe tufungue kitabu cha Isaya sura ya 64.
Kwamba naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Je, hiyo Baba mnakubali kwamba aliyempeleka Yesu ndiye aliyemshuhudia? Huyo Baba ni Mungu. Hapo hapo tena mnasema Baba huyo mtoto anayeongea sio mtoto wake. Labda kwa nini hapo sasa?
Aha, ni kwamba kitu ambacho nakusudia hapa kukifundisha ni kwamba, na ndio maana nikataka hilo kwa sababu watu wanaweza wakajenga maswali kichwani. Mbona neno baba wanalikubali? Alafu wanakataa Yesu sio mwana wa Mungu. Sasa ibidi hili neno baba tulifundishe ili watu wajue tunakusudia nini. Anasema lakini sasa Bwana wewe u baba yetu. Kwa hiyo nataka leo watu wawe na elimu neno baba.
Okay.
Na hili neno baba hapa mimi nakubaliana nao kwa tafsiri inayowekwa hapa, na ndio tafsiri ambayo Waislamu tunaijua, na ndio maana Mungu anakataza ubaba ndani ya Qur'an, kwa sababu Wakristo wameichukulia tofauti, wakimweka Mungu kama vile ana jinsia. Na ndio maana nitarudi pia kwa yule mwanamuziki aliyesema amefanya utafiti amegundua Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Na yule sio kwamba yale maneno amefanya yeye utafiti, yeye alimuiga. Kuna mwanamuziki mmoja wa Marekani ndio aliimba. Kwa hiyo akajifanya utafiti kaufanya yeye, aliyakuwa ameiga mashetani huko nje huko, yeye kaiga yale maneno, lakini alijifanya kama ni ya kwake, lakini yeye kaiga ushetani kule.
God is
Sasa ule ushetani alioiga kule tutaufundisha hapa. Anasema lakini sasa Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo. Sio sisi tu wana, sisi tu udongo, wewe mfinyanzi wetu, sisi sote ni kazi ya mikono yako. Kwa hiyo unaposema baba, baba ya hapa kisheria ni kwamba ilikuwa inakusudia kwamba wewe ni udongo, sio wewe ni mwana. Kwa hiyo hata Yesu aliposema, tunapoyanukua ya maandiko kwamba naye baba aliyenipeleka, unaweza ukajenga swali. Sasa Waislamu mbona wanatuchanganya? Wanakataa Yesu sio mwana wa Mungu, lakini neno baba wanalikubali. Sasa baba tunaolikubali sisi tunakubali kwa maana hii kwamba baba unakuwa wewe ni udongo, sio mtoto.
ya kuumbwa.
Kwa hiyo baba hapa ambao amekusudia Yesu, ambao tofauti na Wakristo wanavyokusudia kwa Yesu. Wakristo wanakusudia yeye kabisa ni mwana.
Ndio.
Unaona? Na ndio maana Qur'ani inasema ukisoma sura ya 601 kwamba inamkinikaje awe na mwana hali hana mke, kwa sababu sifa ya Mwenyezi Mungu hana mke.
Ndio.
Na ndio maana watu wajue, hata huyo alisema utafiti wake kagundua si Mungu ni mwanamke, pia Mungu sio mwanaume. Watu wajue hilo. Nitakuja kwenye concept ya kumzungumzia Mwenyezi Mungu kwamba kwa mujibu wa Uislamu, in Islam God is nothing like a human being or anything that we can imagine. The concept of God is summarized in the Quran. Kwamba sisi katika Uislamu Mungu si kama kufikiria kitu chenye kufikirika fulani. Yaani katika akili yako ukawaza Mungu anafanana na chura, ukasema Mungu kumbe anafanana na chura. Kwa hiyo kuna kitu picha ukiivuta katika akili yako na ukaona Mungu yuko hivi, huo sio Mungu.
Sisi tunapataga ni baba mwenye mindevu hivi amekaa kwenye kiti anafanya
Sasa hiyo utakuwa umekosea kwa sababu umemfananisha. Na ndio maana tukaambiwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye hafanani. Na ndio maana ikaja sura ile ya 112 pale Mwenyezi Mungu aliposema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema qul, sema ya Muhammad, huwa Allahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anastahili kuombwa na kutegemewa, kuomba msaada na kutegemewa na kuabudiwa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Kwa hiyo tunapokusudia kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, kwa hiyo Mwenyezi Mungu si mwanaume wala si mwanamke. Yaani mtu asije akajenga akili kwamba hata wale pia watu waliomkosoa hao waliosema Mungu amefanya utafiti kwamba Mungu ni mwanamke. Kwa hiyo pia asije akajenga dhana mtu mwingine anasema kwa sababu kasema ni mwanamke hapo ndio kakosea, kusema ni mwanaume ndio kapatia.
hata mwanaume hapana.
Hapana, kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe. Tusoma Qur'ani sura ya 42. Hii ni thibitishe kwa sababu pia tuwaonye hawa wanamuziki ambao wanaingia katika vitu ambavyo imani zetu zinakataza. Mkristo akisema yeye shauri yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mbingu zinakaribia kupasuka kwa tamko hilo tu la kuwa kwamba Mwenyezi Mungu kusema kwamba Mwenyezi Mungu alifanyia mtoto. Soma Qur'ani sura 42, hili nataka watu leo ili walifahamu vizuri. 42 aya ya 11. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Fatiru samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, amekujalieni mke na mume katika nafsi zenu na katika vinyama, yani wanyama kuna dume na jike. Kwa hiyo masuala ya jinsia, Mungu hana jinsia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu hapa anasema katika hii aya, anasema, namalizia aya, anasema laisa kamithli shay'un wa huwa samiul alim wa huwa samiul basir, kwamba Mwenyezi Mungu hamna mfano wake yoyote, yani hafanani na chochote. Laisa kamithli shay'un wa huwa samiul alim, kwa Mwenyezi Mungu si mwanamke wala sio mwanaume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba dume na jike kwa maana ya jinsia. Kwa hiyo ndio maana concept ya Mwenyezi Mungu, hata unasema tunaweza mfano katika lugha ya Kiingereza kwamba sehemu Mungu anapotumika jina lake utasikia he au him. The word him when used for God does not require to gender.
Kwa hiyo hata ukikuta sehemu Mungu ametumika neno hii, haina maana Mungu amekusudiwa hapo ni jinsia. Hapana, ndio lugha tu kwamba inapotumika hii ina maana kama vile inatukuza, lakini haina maana hii inayotumika hapo ni kama vile kusema hii inayotajwa mwanaume, labda binadamu au mnyama au kitu gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia concept ya Mwenyezi Mungu, mzungumzia Mwenyezi Mungu katika Uislamu, Mwenyezi Mungu si kama kitu chenye kufikirika fulani. Na ndio maana Qur'ani sura ile ya 112 ikawa imemtakasa Mwenyezi Mungu kwa sifa zake kwamba hafanani, hazai wala hakuzaliwa. Kwa hiyo Yesu yeye ameingia, amezaliwa, yeye ni kiumbe. Yesu amezaliwa, ni kiumbe. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani kutamka kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto ni makosa makubwa. Lakini pia watu wajue kwamba hata ile kusema Mungu amefanana na mwanamke ni makosa, na hata kusema Mungu amefanana na mwanaume pia ni makosa, japo hatuna lugha mbadala kwamba tunapotumia he, she au it, kwamba Mwenyezi Mungu tutumie lugha gani. Na ndio maana katika lugha ya kawaida inatumika neno hii, lakini hii pia au him haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanaume. Huu ndio usahihi kwa mujibu wa Qur'an sura ya 42 aya ya 11. Laisa kamithli shay wa huwa as-sami'ul alim wa huwa as-sami'ul basir, kwamba Mwenyezi Mungu hafanani, yani hana mfano wa chochote, na yeye ni mwenye kuona, unaona, mwenye kusikia. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba tunawaonya wale wasanii wa Kiislamu ambao wanaimba muziki waache kuharibu jamii, hasa kwa kuchukua vitu ambavyo ni vya kiimani, na wao ni watu wa imani, na hali ya kuwa kwa Wakristo wakiimba hao ni imani yao, si hatuwazuii, lakini Mungu anakataa, na sisi tunawakataza kwa mujibu wa imani, lakini imani yao inawaruhusu kusema hivyo. Lakini Muislamu, hasa wale wanamuziki wa Kiislamu, kwamba mtu anafikia hatua mpaka anamnasibisha Mwenyezi Mungu na uwanamke. Concept of God in Islam, God is nothing like a human being or like anything that we can imagine. The concept of God is summarized in the Quran chapter 112, saying, He is God, the one God, the Absolute. He does not give birth, nor was he born, and there is nothing like unto him. Kwa hiyo katika Uislamu anasema God is not male or female. The word him when used for God does not refer to gender. Kwa hiyo hata inapotumika neno hii, yani ikisoma sehemu ambayo Mungu anatajwa neno hii, kwa sababu haitumiki she, inatumika he au him kwa maana ya umiliki pale. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Mungu ni mwanaume. Kwa hiyo kwa mujibu wa Uislamu kusema Mungu ana mtoto ni makosa. Kwa hiyo sisi hatukatai kwamba hatupingi wa uwana, tunaupinga kwa sababu Mungu ndio aliyopinga mwenyewe.
Kwa hiyo mnampinga Kristo.
Hata Yesu hakuna sehemu iliyothibitisha yeye anataja yeye ni mwana wa Mungu, hakuna andiko hilo.
Okay.
Hakuna. Na ndio maana unaposoma vitabu, mfano hapa na kitabu kimoja kimeandikwa Analytical Study of Christianity and Islam, Question and Answer. Kwa hiyo ukisoma hiki kitabu utakuta hapa wameeleza, wanasema question number 11. Did Jesus claim, anasema did Jesus claim the title Son of God? Je, Yesu alishai kutangaza neno hilo kuwa yeye ni mwana wa Mungu? Answer. Majibu anasema student of the Bible will certainly notice that the title Son of God is often used in Matthew without agreement from Mark and Luke. Kwa hiyo utakuta kwamba mafundisho aliyofundisha Mathayo yanapingana kuhusu uwana, yanapingana pia na andiko la Marko na Luka. Ndio maana utakuta hata sehemu ambayo umetajwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, utakuta sehemu ya Yohana na Mathayo, lakini hawa Luka na Marko hawa hawakubezi kwenye hayo mambo. Na ndio maana haya ni masomo mazima. Ndio muda mwingine kuna mtu mmoja kwenye comment akasema, hiyo ni elimu ya kugugo hiyo. Mimi kwanza niwaambie, niwatoe hofu. Hakuna ambaye atapinga katika wahadhiri. Waulizeni wahadhiri wote. Mimi miongoni mwa wahadhiri Tanzania, labda iwe nje ya hapa, ambao wanaongoza kwa vitabu vingi vya hoja ni mimi. Leo mfano hapa na nikuonyeshe kitabu kimoja, huenda hujawahi kukisikia wala kukiona. Hii ni Injili ya Barnaba.
Gospel of Barnabas.
Na hii hapa.
Hii Injili bwana, nasikia ni Waislamu nyinyi mliamua muandike ili muilete kwa ajili ya mambo yenu nyinyi, kwa ajili ya kuwatetea nyinyi.
Hapana, hapana. Na ndio maana ukikuta katika hii Injili hii imeweka kwanza swala la uwana wa Mungu, hii hakuna.
Na huyu aliyeandika Barnaba ni mwanafunzi wa Yesu. Japo mababa wa kanisa wanafanya fitina nyingi katika kupoteza, yani huyu mwanafunzi asijulikane habari zake. Na mfano kama tukikuuliza kama watu watakataa hii, watuambie Barnaba, tunaona kuna Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo. Huyo Marko mwenyewe sio mwanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Wala Luka. Sasa imekuwaje mwanafunzi wa Yesu ambaye ndio alikuwa na Yesu mpaka dakika za mwisho iwe injili hakuna afu ipatikane watu wa mtaani tu? Kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana ukisoma hii kuna vitu vingi, hata swala la kufa, ile msalaba, Yesu mwenyewe anatamka kwamba sio yeye na Mungu alimuokoa. Na hii ndiyo injili ambayo Wakristo, kwa nini mababa wa kanisa wanaikataa? Ni kwa sababu hii ndio Yesu wakati anaondoka anamtaja Muhammad kwa jina.
Okay.
Ukisoma ukurasa 228 anamtaja Nabii Muhammad kwa jina. Kwa hiyo mimi wale wanaosema kwamba hawana Google, mimi ningekuwa na usafiri, ningekuwa na gari, ningekuwa natembea na vitabu vyangu, kila ninachokihitaji na kichomoa hapo. Mimi sitaki vitu vya kubabaisha, wala mimi siendi si Google. Google tunaitumia kwa sababu inatumika katika kusaidia baadhi ya mambo, lakini hoja ipo ndani ya vitabu. Kwa mimi nazungumza vitu ambavyo nakuwa navyo vitabu nimevisoma, sio vya kubunibuni. Nikizungumzia mambo ya sayansi lazima niwe na kitu cha kuthibitisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi, yani kwanza nimtoe yule aliyesema ni elimu ya kugugo. Mimi nina vitabu.
Sawa, hapo hapo tunaongea, lakini bado tunaona kama kweli mnaelekea kule kule kwamba mnampinga Kristo. Kuna andiko hili hapa lipo Yohana, lipo waraka wa Yohana wa kwanza. Sura ya pili mstari wa 22. Tunataka kujua huyo mpinga Kristo ni nani. Anasema ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo. Hiyo ya kwanza umekana hapa kwamba Yesu sio Kristo. Hilo Kristo lilikuwepo hata na wapagani tu walikuwa wanatumia. Aya, lilikuwepo hata kabla ya kuzaliwa.
Kwanza hilo nimesema. Ndio maana kusoma Biblia nilitaja.
Aya, namalizia. Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Yaani kwamba hawa wawili wanaotegemeana Baba na Mwana. Nyinyi ni wapinga Kristo kwa kuwa mnakaa na Baba na Mwana. Waislamu, Mtume Muhammad ambayo ndio imeandikwa kwenye Qur'ani kwamba Qur'ani nayo inampinga. Kwa kuwa hapo kama ulivyosema Ahmad ama Swamad, ulivyokuwa unaongelea kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mwana. Sasa kwa andiko hili hapa kwamba mnamkana kwamba Baba na Mwana, na hii ni Biblia kama ambavyo natumia huko Biblia kwenye maandiko mengine. Hii ni Biblia, huu ni waraka wa Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 22.
Vizuri. Kwanza kitu ambacho nataka wasikilizaji ama watazamaji wawe makini.
Ndio.
Unajua sisi tuna muongozo wa Qur'an, na ndio maana hatuwezi Biblia tunaielewa vizuri tofauti na Mkristo, kwa sababu Mkristo ameaminishwa tu, hana rejea.
Okay.
Lakini sisi rejea yetu ni Qur'an. Na ndio maana Mkristo kuielewa Biblia hawezi. Ile mfano kama wewe ukisilimu leo, Biblia ndio utaielewa vizuri, kwa sababu utakuwa kuna kitu kinakuongoza. Yaani unaye mwalimu wa kukuongoza. Sasa si mwalimu wa kuongoza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'an. Na ndio maana tunaweza tukajua andiko hili ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu kuna kitu ambacho kina confirm pale kwamba kina confirm wrong ama kitakuwa kimepatia ama kimekosea. Na ndio maana kwa mujibu wa aya niliyoitoa ya sura ya katika kitabu cha Isaya sura ya 64 aya ya 8, lakini Bwana wewe u baba yetu na sisi tu udongo. Yaani mtu kama atachukua concept hii hapa niliyoitumia, atagundua Waislamu wana mtazamo ambao tofauti na Wakristo. Kwa sababu hii aya, na ndio maana nikasema nitegemea uulize swali, kwa nini tunakubali neno baba?
Baba aliyenipeleka
Lakini neno mwana tunalikataa. Tunalikataa neno mwana kwa sababu neno mwana Wakristo walivyoamini, wameamini kwamba vile kama Mariamu wamekutana na Mungu. Japo wanaweza wakakanusha, hamna, hatuna maana hiyo, hatuna maana hiyo. Lakini ndio maana Mungu amekataza, kwa sababu walijua hao watalitumia kinyume na utaratibu. Kwa bahati hapa ningekuja na Bible moja ya
Tunachomaanisha kwamba Yesu kwenye tumbo la Mariam amewekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yaani kama vile ambavyo tungesema baba mwingine, yeye kawekwa, lakini kwa njia ambazo za kiuungu kawekwa kwenye tumbo la Mariam. Kama ambavyo mwanaume mwingine anaweza kamweka mtoto wake ndani ya tumbo la mwanamke, na yeye alimweka, lakini kwa njia za kiuungu, kwa njia za kiutakatifu zile, bila kukutana kwa njia za kawaida kama ambavyo tumezoea sisi.
Sasa hilo ukija katika sayansi hilo halina nguvu, kwa sababu leo wapo watu unaweza mwanamke akazaa na hajakutana na mume, kwa daktari tu kuchukua mbegu za mwanaume akawekwa, na Mungu hapo hajatumika ujue.
Yaani Mungu hajatumika kama alivyotumika. Yaani pia ni mbegu tu imewekwa na mwanaume hawajakutana.
Hilo tunakubali.
Iko maabara, yani kutumia maabara.
Hilo tunakubali.
Sasa hiyo naye tuite mwana wa Mungu.
Bado ile mbegu, lakini bado yule mtoto atakuwa kama yule baba yake. Kwa mfano akijitokeza kwamba ile mbegu ilikuwa ni yangu, bado yule atabaki ni baba yake.
Atakuwa na uhakika gani? Saa nyingine daktari huyo aliyeweka labda ndio mwenye mbegu yake, kwa sababu mbegu ziko maabara.
Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anashuhudia, anamshuhudia Yesu.
Sasa atashuhudia vipi wakati, kwa sababu hata uhakika anayemjua baba wa mtoto ni mwanamke.
Jibrili anasemaje kuhusiana na huyo mwana wa Mariam? Mariam si alimkataa, akasema mimi ni mjumbe tu hapa.
Yeye Mariam kukataa kwake kwamba yeye alihofu kwamba kwa sababu malaika alikuja kwa sura ya mwanadamu aliye kamili. Ndio Mariam akasema inni a'udhu birrahman minka in kunta taqiya, kwamba mimi najikinga kwa Mola mwingi wa rehema, kama wewe unamwogopa ondoka. Kwa maana yeye alikuwa ni mwanamke mtakatifu. Hii ni kuthibitisha kwamba Mariam hakuwa mwanamke mzinifu, hakuwa mwanamke wa hovyo. Kwa hiyo Qur'ani inamtukuza kwa sifa yake, ina maana ni heshima aliyopewa, kwamba hata akiona mwanaume.
Inasema yule mtoto mle tumboni aliwekwa na nani?
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hapa, malaika Jibril anamwambia Mariam, ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema nawezaje? Anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam akbaghia, nawezaje kumpata mtoto na hali ya kuwa mimi mwanaume, hakuna mwanaume aliyenigusa kwa njia ya kuzini ya halali wala haramu.
Unaona hapo sayansi inakataa. Sawa, tuendelee.
Ndiyo sasa hapo sasa Mwenyezi Mungu hapa anathibitisha kwamba Mariam anasema anna yakunu li ghulam, nawezaje mimi kumpata mtoto hali ya kuwa mwanaume hajamgusa kwa njia ya halali au haramu. Lakini malaika anamwambia ni kama hivyo unavyosema, lakini Mwenyezi Mungu anasema haya ni sahali kwangu, kwamba ili mtoto huyu awe muujiza kwa watu. Kwa hiyo Nabii Isa ama Bwana Yesu Mwenyezi Mungu alimleta kwa muujiza kama vile ilivyo.
Akamweka tumboni kwa Mariam.
Kwa hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba Mariam anaambiwa zaa, kuwa na mimba, akawa na mimba, zaa naye akazaa.
Maana yake yule mtoto sio wa malaika, ni wa Mwenyezi Mungu, ndiye aliyemweka kwenye tumbo la Mariam.
Haina maana mtoto yule ni wa Mwenyezi Mungu.
Ni wa nani?
Kwa maana ndio maana anasema ili tukupe mwana mtakatifu, kwa maana ule ni uzao, kwa sababu ilishika mimba.
Ndio.
Kwa sababu hata wewe tumboni pia Mungu si ndiye alisababisha uwepo wewe, na wewe mwana wa Mungu.
Ndio. Mimi ni mwana wa Mungu kwa upande wa hiyo wa sala kawaida, lakini tunazungumzia ule mwana wa pekee. Na ndio maana kuna ile neno kusema kwa maana hiyo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee.
Aha. Kwa kwamba yale maneno kwanza, yale maneno sio sahihi, maneno ya Yohana. Yaani sawa sawa wewe leo, Yohana si ndio alikuwa mwanafunzi wa Yesu?
Ndio.
Alikuwa mwanafunzi wa Yesu eh?
Kabisa.
Sasa kama Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu, hivi wewe, kwa hiyo Yohana ni mtoto. Kwa maana hiyo kwamba wewe unaweza ukaelezea kuzaliwa kwa baba yako kulivyo.
Hapana.
Yaani unaweza kaelezea imekuwaje?
Lakini naweza nikapewa elimu labda nikaelezewa kwamba alifanyika hivi na hivi, nikawa najua hilo.
Sasa ukawa unajua. Sasa Yohana alijua lini wakati muda huo anazungumza bado mafundisho ya Yesu hajayapata, alijua?
Nataka kwa mujibu wa Qur'ani, Yesu ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu?
Yeah. Sio mwana wa Mungu ila ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'an. Ukisoma Qur'an,
Aliyemweka tumboni kwa Mariam Yesu ni nani?
hata kama awe amemuweka Mwenyezi Mungu vyovyote atakavyokuwa, lakini hawi mwana.
Sasa kama amemweka mle, basi mnakubali kwamba sasa babake ni Mungu.
Sasa
Kwamba kwa sababu yule mtoto, kwa mfano tunazungumziaga hii ni katika tu kuomba au kumtukuza Yesu au Mungu. Tunasema wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa wajane, tunaizungumziaga katika hivyo. Yesu pale hana baba mwingine, baba yake ni Mungu au sio Mungu?
kwanza kitu ambacho unatakiwa ukijue, na ndio maana ukisoma Qur'ani sura ya 4 aya ya 172 kwamba Masihi Isa mwana Mariamu hataona kuwa unyonge kwa kuwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Yaani tushike hapo Mwenyezi Mungu alipotufundisha. Yaani kwamba hataona unyonge kwamba kuitwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaposema Nabii Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Hataona unyonge. Sasa kwa hiyo ina maana hata wewe ulazimishe kwa sababu tumboni kwa na Mungu atakuwa ni mwana wa Mungu. Mungu hajamzaa yule. Kwa sababu kwa jina la Mwenyezi Mungu vilivyoumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu ni vingi tu. Kwamba utakusoma katika Zaburi sura ya 33 aya 6 na 9 kwamba hata mbingu kwa neno la Bwana mbingu zilifanyaje? Zilifanyika kwa kinywa, kwa pumzi ya nani? Ya Mungu. Viko vingi tu. Haina maana kwamba kwa sababu Mungu ametamka kiwe hivi kiwe hivi ndio iwe, kwa sababu Mungu anapokusudia jambo liwe anasema liwe likawa, kun fayakun. Kwa hiyo haina maana, na ndio maana mfano wa Isa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, labda sasa ni nukuu aya. Ukisoma Qur'ani sura ya 3 Aya 56. Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun, kwamba hakika mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atuonyesha tuelekezee mfano kwa nani? Ni kama mfano wa Adam, kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kwa udongo kisha akatoa amri kuwa akawa. Kwa hiyo na Yesu pia naye anaingia hapo. Unaona kwamba yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini usione ajabu kwamba Adamu huyu yeye baba hana mama hana? Haya, baba yake nani sasa? Atakuwa mtoto wa nani? Hana baba, hana mama, baba yake nani? Na ukisoma pia inaonyesha pia hata huyu Hawa. Hawa si ametoka kwenye ubavu wa Adam. Haya, naye baba yake nani? Mbona huyu hawaulizi kwa baba yake ni nani? Au kuna anayesema kwamba Hawa alikuwa ni mwana wa Mungu? Hakuna anayesema hivyo. Watu wanang'ang'ania kwa Yesu tu. Kwa sababu huyu Hawa pia baba yake ni Adam. Je, Adam baba yake nani? Mama yake nani? Ndio maana Mungu akatoa mfano kwamba mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu kama mfano wa Adam, kama vile Adamu aliumbwa kwa udongo kisha Mungu akatoa amri kuwa akawa. Ndio hivyo ilivyokuwa kwa Mariam pia, Mungu alivyotoa amri ya pulizo lile, Nabii Isa akapatikana kupitia tumbo la Mariam kwa njia ya kawaida tu. Lakini japo yeye hatokani na baba wala hatokani yeye anatokana na mama. Kwa hiyo ni kuonyesha Mwenyezi Mungu uweza wake kwamba ameweza kumuumba mtu ambaye hana baba wala hana mama, na akaweza kumuumba mtu ambaye anaye baba mama hana, ambaye ni Hawa. Lakini pia akamuumba mtu ambaye anaye mama baba hana, ambaye ni Yesu, na akatuumba sisi tuna baba na mama. Ni Mungu anaonyesha uwezo wake mkubwa. Na ndio maana tukasoma ile sura ya 112 kwamba sema ya Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu peke yake ndio anastahili kuabudiwa, kuomba na kutegemewa kwa kila kitu. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana nacho hata mmoja.
Nataka nikusomee haya maneno alafu tumalize mada yetu, na hili ndio litakuwa swali letu la mwisho. Tunapotaka kujua kwamba je, Waislamu wanampinga Kristo? Kwanza nataka niulize, ondoleo la dhambi ambazo labda tunajua sisi ni wanadamu hatujakamilika, ondoleo la dhambi lenu nyinyi linatolewa na nani? Halafu vile vile tunaposema tutapata uzima wa milele, uzima wa milele atawapa nani? Kwa njia gani nyinyi mtamwendea Mwenyezi Mungu Waislamu? Alafu ndipo nitasoma neno na nitakuuliza swali langu.
Kwanza tunaposema ondoleo la dhambi, labda kuna kitu sijakijua kwamba ulikusudia nini, kwa sababu hebu soma kwanza.
Labda nikusomee maandiko moja kwa moja. Maandiko yanasema hivi, hii ni Yohana 3 naanzia mstari wa 14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Musa alimuinua nyoka jangwani. Tunakumbuka alikuwa anafanya nini yule nyoka? Ndiye aliyekuwa anaenda kumtazama akipata matatizo. Sawa. Kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Yeyote yule atakayemwamini Yesu Kristo atakuwa na uzima wa milele. Sawa. Na uzima, unajua ile andiko la kusema na uzima wa milele ndio wa kujua wewe
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
kabisa. Uzima wa milele ndio. Mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, yani usiende njia nyingine, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hapo ndipo swali langu la mwisho lilipo. Msamaha wenu unaondolewa na nani kama hamumwamini Yesu kwamba ndiye mwana wa Mungu? Kwa sababu lazima mkiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni lazima ubatizwe kama vile tulivyosema uzaliwe mara ya pili, na ni lazima ukubali kwamba yeye ndiye Kristo, na kwa njia yake sasa, njia ya yeye, dini ya yeye Kristo, ndipo utakapofikia uzima wa milele. Sasa kama nyinyi hamumpingi Yesu, kama ulivyosema sisi sio wapinga Kristo, mnategemea mnaokolewa vipi? Hamumpingi, lakini vile vile hamumfuati yeye, mnamfuata Mtume Muhammad. Mnategemea mnaokolewa vipi? Mnaondolewa vipi dhambi zenu? Kwa sababu hata dhambi zinaondolewa kwa ile damu ya mwana kondoo ambaye alisulubiwa msalabani, dhambi zetu ndo zikabebwa pale. Dhambi zozote zetu tutakazotenda sisi tutaomba kwa msamaha, kwa sababu zilishaoshwa na damu yake hata kabla hatujazitenda. Sheikh, karibu.
Kwanza kuna kitu nataka kieleweke.
Kwa sababu unavyozungumza hivyo maanake kama vile unatangaza ulokole fulani hivi, ina maana kama vile unakubali kuna watu tayari dhambi hawana, Yesu ashawabebea. Sijui kama ndio hivyo, nimekuelewa hivyo.
Yaani kwamba yale makosa yetu tutakayoyafanya, njia ya kwenda kuyasafisha tunaenda kusafisha nini? Sawa na leo useme umechafuka kwenye udongo, utaenda kunawa na maji ambayo utajua yeye yenyewe yanakusafisha. Kwa hiyo na sisi leo ikitokea tumetenda dhambi hata kwa bahati mbaya au hata kwa makusudi, ila baadaye tukakiri nafsi zetu, tunaenda kujiosha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaenda kumkiri yeye, tunaenda kumpigia magoti yeye, yeye ndiye anayetusamehe dhambi. Anatusamehe Mungu, lakini kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwanza kitu ambacho nataka kifahamike, Yesu hana uwezo wa kumuingiza mtu peponi wala kumuingiza motoni. Uwezo huo kwanza hana, kwa sababu naye atawajibishwa.
Yesu atawajibisha
Atawajibishwa na Mwenyezi Mungu.
kwamba na yeye kuna dhambi labda anaweza iwezekana amefanya.
Vizuri kabisa. Kwanza ukisoma mfano ile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nami nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Yesu ana vizambi vyake vidogo vidogo, na hivyo vizambi pia anaogopa kuvibeba, anataka na nyinyi awatwishe nyinyi mvibebe. Ndio maana akasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaona, nami nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo ikiwezekana mumbebee Yesu hivyo vizambi vyake, sio Yesu awabebee nyie. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kwanza tufute ile itikadi kwamba Yesu anaweza akamuokoa mtu, kwa sababu Yesu wale watu waliopewa ndio hao hao ambao Mwenyezi Mungu aliowakubaliana nao. Na ndio maana ukisoma 5:31 Matendo inasema mtu huyo Mungu amemleta awe mkuu, awe mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa mafundisho ya Bwana Yesu, watu watakapoungama na kutubia dhambi zao kupitia Yesu, ni Wayahudi wa Waisraeli ndio waliokusudiwa. Na ndio maana Mungu amemfanya awe mkuu, awe mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Wewe uingie hapo kama wewe ni Mkinga, ni Mgogo, Msambaa, Mluguru, Mpemba, si nani. Wewe hapo huna nafasi. Yesu watu maalum na ni wale waliomkubali. Na ndio maana leo kuna watu wanatangaza wao wameokoka. Hatukatai kwamba kuna watu wao hawapo wanaotangaza wameokoka. Lakini kuna watu wanajiita walokole na makanisa kabisa, kanisa ya kilokole sijui ya nini, Pentecost sijui nini sijui nini. Yapo makanisa mengi. Lakini kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia, mfano ukisoma waraka wa Yohana 1:8, labda ni nukuu, inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama hata yeye, unaona inaonyesha wazi kwamba lazima watu waungame na mwisho ndipo wanafanyaje? Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha udhalimu. Kwa hiyo hata ni mwisho huko. Kwa hiyo hoja ya msingi ya kwamba kama kuna mtu anategemea, kwa sababu kuna Yesu siku moja, usoma Mathayo 10:10. Mathayo kuna Mathayo inazungumza na Marko ile kwamba kuna mama yao wana wa Zebedayo. Yesu akamwambia, omba hawa wanangu wawili, mmoja aketi mkono wa kuume, mmoja mkono wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akamwambia yule mwanamke, hujui unaoliomba. Je, waweza kunywa kikombe nitakachonywa mimi? Bwana Yesu yule mwanamke akasema ndio naweza. Akasema kweli waweza kukinywa kikombe nitakachonywa mimi, lakini mwanao kukaa mkono wa kuume au wa kushoto katika ufalme wa Mungu, mimi sina amri hiyo, ila watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu pia hana uwezo wa kukuchukua wewe akupeleke peponi, uwezo huo hana.
Hana uwezo wa kutuondolea dhambi.
Uwezo huo hana. Isipokuwa ni wale watu maalum waliopewa ambao wamekubaliana naye kwa agizo la Mungu, waliokubaliana nao kwa zama zake. Na hao ni wana wa Israeli, na ndio maana maandiko yanathibitisha hivyo. Kwa hiyo Yesu hana uwezo wewe kukutoa kuingiza peponi, uwezo huo hana.
Na tunaposema alikuja ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye,
Nini maana ya ulimwengu kwanza?
maana ulimwengu wote, hii dunia tunayoishi sisi na sayari zingine.
Hapana. Kwa sababu Biblia utakuwa unapingana na Biblia. Kwenye Biblia wenyewe pia waliweka ramani.
Okay.
Ukaandikwa ulimwengu wa Agano la Kale, ulimwengu wa Agano Jipya. Kwa nini waseme ulimwengu wa Agano la Kale kama ndio huu mmoja? Kilichokusudiwa ulimwengu ni zama zile zilizopo. Na ndio maana kuna ulimwengu wa Agano la Kale wakaweka kwenye mpaka mipaka ikaonyeshwa, hapa ni si wapi ni wapi, Makedonia si wapi wapi, lakini ikaambiwa hapa ni ulimwengu wa Agano la Kale na hapo ulimwengu wa Agano Jipya.
Sasa ukisema tu ulimwengu, hata leo unaweza ukatumia kauli kwamba asiyefunzwa na baba yake atafunzwa na nani?
Na ulimwengu.
Ndio ataenda kuzunguka dunia nzima akajifunza? Hapana, kwamba ulimwengu ni mafundisho ya zama hizo. Kwa hiyo bado Yesu haionyeshi kwamba ametumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yesu ametuma kwa ajili ya watu maalum. Na ndio maana hata watakao kuwa peponi kipindi cha Yesu atakapokuwa siku ya mwisho yatakuwa ni mataifa 12.
Kwa maana hiyo basi sasa kama hajatumwa huku kwa watu ambao wanataka kuleta huku, nyinyi sasa ndio mnampinga Kristo kama tulivyosema.
Sisi hatupingani na Yesu.
Watu sasa wanaotaka kumleta huku kwamba Watanzania na sisi tuokolewe kupitia Yesu, si ndio mnawakataza kwamba sasa ndio mnawapinga huku? Yesu wewe mbona unavuka mipaka unakuja huku kufanya nini? Si ndio maana yake mnampinga?
Kwanza Yesu anasema kila pando asiyolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo kama Wakristo kuna mafundisho wanayaweka ambayo Yesu hajayafundisha. Ndio maana hapa akasema every plant which my heavenly Father has not planted shall be rooted up. Kila pando asiyolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi wa vipofu ambao kipofu akimfuata kipofu mwenzake wote watatumbukia katika shimo. Kwa hiyo kama kuna watu wanaleta mafundisho ambayo Yesu hajayafundisha, hao wanawapoteza, ni viongozi vipofu. Kwa hiyo Yesu yeye ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Na ndo nimenukuu maandiko mengi tu, nimenukuu Mathayo 15:24 kwa yule mwanamke, nimenukuu pia Yesu pia hata ukienda katika kitabu cha Ufunuo kwamba watu watakaosimama pale mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo ni mataifa 12. Unaona? Japo kuna sehemu Wakristo wanataka kujichomeka, lakini ukienda pia katika Luka 13 sura 24 kwamba jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana wengi watatamani kuingia wasiweze. Atakaposimama mwenye nyumba nanyi mkabisha mlango, "Bwana tufungulie," naye atajibu atasema, siwajui mtokako. Wao watasema, si hakika Bwana tulikula na kunywa kwa jina lako. Atasema, ondokeni kwangu nyinyi mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo mtakapomuona Ibrahimu na manabii wengine wakija. Unaona? Kwa hiyo hapo inaonyesha wazi kwamba Wakristo yaani Yesu anawakana Wakristo siku ya mwisho, kwa sababu Yesu hawajui.
Kama vile tulivyosema, sasa sisi tubaki sisi na imani yetu kwamba Yesu Kristo ndiye anayetuokoa, yeye ndiye anayetutolea dhambi. Waislamu mnaokolewa na nani? Nani anayewaondolea dhambi nyinyi kama sio Yesu Kristo? Umesema Yesu hapo haondoi dhambi. Nyinyi mnaondolewa dhambi na nani? Nyinyi mnaokolewa na nani? Nyinyi njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu mnaongozwa na nani? Kwa sababu tunajua njia pekee, mimi ndimi njia. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwa njia ya Yesu ndio unaenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nyinyi mnaenda kwa njia ya nani? Kama mtasema Yesu yeye aliishia kwa Waisraeli tu. Kwa hiyo Waislamu wa Israeli wana haki ya kuokolewa na Yesu, sawa?
Yaani kwanza unachouliza ni kwamba unauliza kama jibu liko open kwamba sisi tunamfuata Nabii Muhammad, jambo ambalo hata alipingii. Na hata maswali yako yote unauliza Muhammad je, alifanya hivi alifanya. Unajua kwamba huyu ndio mwalimu wetu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe
Kwamba sasa mnafuata njia ya Muhammad sio njia ya Yesu.
si nabii tunamfuata. Yaani sasa leo tuulize kwamba ina maana sasa hivi uulize mimi nafuata njia ya Kikwete, yani rais kwamba alipokuwa Kikwete. Kikwete muda wake ushapita. Yesu muda wake ushapita. Musa muda wake ushapita. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe kuna baadhi ya mafundisho alikuwa anarudisha kwa Musa. Alikuwa anarudisha kwa Musa kwa sababu yeye mafundisho alikuja kufundisha hayana tofauti, hayapingani na vitabu vya nyuma.
Lakini tukienda hivyo ujue kuna watu wengine wameshamweka nabii na sasa hivi wanampigania kabisa, anaitwa Nabii Hereni wa Wasabato. Na kwamba sasa ndio nabii wa zama hizi sasa baada ya kuisha hao manabii wengine wote.
Majibu yako hivi, ukisoma Mathayo sura 24 aya ya 36, Yesu anasema watatokea manabii wa uongo, manabii wa Makristo wa uongo na manabii wa uongo, yamkini hata watawapoteza walio wateule. Na ndio maana Yesu akaonya kwamba akiwaambia Yesu yuko jangwani msitoke, wakiwaambia sijui yuko sehemu gani msitoke. Kwa hiyo ina maana kwamba hayo ni mafundisho Makristo wa uongo, ndio hao wapinga Kristo kujiita manabii. Na ndio maana sisi kwa mujibu wa Uislamu kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii wa mwisho, khatamal anbiyai. Kwa hiyo ndio nabii wa mwisho. Ukisoma katika sura ukisoma sura 33 aya 40. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo si hatutegemee kwamba kuna mtume, na ndio maana akizukazuka mtu si nabii wa Mkulanga, si wa wapi, Kibaha, si wapi, hao ni wa uongo.
Hata wa Marekani, hata
Yaani atokee popote. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ndio mwisho wa mitume, na Qur'ani imesema hivyo, na yeye amesema ni mwisho wa manabii. Kwa hiyo hakuna nabii baada ya Muhammad. Kwa hiyo kilichokuwepo sasa ni ule unabii wa Muhammad kwa mafundisho yake, kwa maana ya Qur'ani na vitabu vya hadithi.
Okay, sasa tumalizie swali letu. Ondoleo la dhambi nyinyi linaondolewa vipi? Unajua umenijibu tu kwamba kwenye njia za kufuata tunafuata dini ya Muhammad.
Tunafuata mila ya Muhammad. Twende kwenye ondoleo la dhambi. Mnaondolewa vipi dhambi kama mfuati Yesu Kristo ambaye yeye alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu?
Vizuri. Kwanza hiyo itakuwa ni mada ya kuhusu kufa msalabani. Tuifanye siku hiyo mada kabisa.
Sawa, haina shida, tuje tu kwenye yenu sasa.
Tutaifanya sawa.
Nyinyi mnaondolewa vipi dhambi?
Tunapokuja huku kwamba ondoleo la dhambi, kwamba sisi Waislamu tuna miongozo. Kwanza tuna nguzo tano za Uislamu. Miongoni mwa hizo nguzo tano, kwanza kuna shahada, kwamba kuhakiki kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja. Hiyo ni shahada.
Mtu akitamka hivyo tayari ameshashahadia
Na ndio maana hata wewe leo ukitaka kusilimu utakutamkisha maneno haya kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ukitamka maneno hayo tayari ushakuwa Muislamu. Kwa hiyo kwanza ni shahada. Alafu tunakuja pia kuna nguzo ya swala, kuna nguzo ya funga, kuna nguzo ya hija, kuna nguzo ya zaka. Kwa hiyo nguzo tano hizo tukizitekeleza, ambapo miongoni mwa hizo nguzo kuna nguzo moja ni kwa mtu manstatua ilaihi sabila, kwa mtu ambaye ana uwezo wa kwenda. Kwa mfano kama hija, wanaenda wenye uwezo. Kwa mimi hata kama yani Mwenyezi Mungu ameweka, lakini Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana.
kwamba kuna nguzo mnazichagua.
Yani hajaweka vitu vizito si katika Uislamu. Kwamba nguzo ya hija ni matajiri. Hata hii ya zaka pia ni matajiri, kwa sababu zaka wanatoa wenye mali. Sisi tunaweza kutoa sadaka tu, ila zaka ni yule mtu ambaye kuna kiwango maalum ambao ile pato analolipata kwa mwaka anapiga hesabu ameingiza kiasi gani, afu kuna pasenti anatakiwa itoe. Kwa hiyo ni zaka. Kwa hiyo zaka pia ni kwa matajiri wenye uwezo. Na pia si zaka ya pesa tu, kuna zaka mpaka ya mazao. Sema watu tu hawajui, hawawezi kufuatilia, lakini ni kwamba ipo zaka mpaka ya mazao, kwamba mazao yako utolee zaka kia mifugo pia. Kwa hiyo sisi tuna muongozo, na maana tuna nguzo hizo tano. Lakini baada ya kufanya vizuri, ndio Mwenyezi Mungu anatuahidi kwamba ukisoma Qur'ani sura ya 43 ya 68 kwamba Mwenyezi Mungu anasema waja wangu mlio wazuri ambao walikuwa Waislamu kweli, ingieni bustanini peponi nyinyi na wake zenu. Kwa hiyo ambaye sasa kwenye ondoleo la dhambi, mwenye uwezo wa kusamehe madhambi ni Mwenyezi Mungu. Japo hata wapo manabii pia wamepewa nafasi kwamba akisamehe. Mfano hata wewe leo unaweza kama mimi nimekufanyia makosa lakini nikakuomba msamaha, alafu wewe ukaniambia bwana nimekusamehe. Mungu hapana anafuta, hata kama nilikuwa kuna kosa wewe umeshanisamehe, Mungu analifuta. Kwa hiyo pia hata mwanadamu anaweza, ndio maana kuna sehemu anasema wanadamu wanao amri ya kusamehe madhambi. Kuna andiko ile ambao wanalitumia sana kwa Yesu, lakini kama imesema mwanadamu, maanake hata mimi pia naweza kukusamehe. Na ndio maana amri hiyo hata Mtume swalla sallam ameambiwa pia nao wasamehe, kwamba ukiwasamehe na mimi nitakuwa nimefanyaje? Nimewasamehe. Kwa hiyo ndio maana aya ya Mwenyezi Mungu kusema sura ya 3 aya 31, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni. Kama kweli tunampenda Mwenyezi Mungu tumfuate Nabii Muhammad, naye Mwenyezi Mungu anatupenda. Kwa hiyo swala la ondoleo la dhambi kwamba anayeondoa ni Mwenyezi Mungu. Lakini swala la kusamehe kwamba kuna sehemu Yesu anasema naye mwanadamu ana amri ya kusamehe madhambi. Kuna sehemu pale alivyo kuna yule aliye nani kilema yule akaambiwa alibebe aondoke na godoro lake, kwamba watu wajue ya kwamba mwanadamu, hiyo ni Marko, mwanadamu anao amri ya kusamehe dhambi duniani. Tena nimesema duniani. Kwa hiyo hata mimi duniani naweza kusamehe. Wewe unaweza ukanikosea nikakusamehe. Na nikikusamehe nimekusamehe kweli, na Mungu pia atalifuta ile kosa. Lakini ikiwa wewe umeniwekea hujanisamehe na nimekufanyia kosa na sijakuomba msamaha, Mwenyezi Mungu ananiandikia madhambi. Kwa hiyo kuna kusameheana sisi kwa sisi, ndio hata Yesu pia naye anaweza. Kwa hiyo hoja ya msingi ya ondoleo la dhambi kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakayetoa hukumu, na ndio maana hata Yesu kwa mujibu wa Biblia maandiko yanasema vyote vikishatiishwa, ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 nadhani 44 kule, kwamba vyote vikishatiishwa ndipo mwana naye atatiishwa, ili Mungu awe yote katika wote. Kwa hiyo hata Yesu naye kwenye hukumu atasimama. Unaona? Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba sisi Waislamu tunafuata mafundisho sahihi ya vitabu na tunafuata muongozo kwa mujibu wa vitabu. Lakini hoja ya kwamba wapinga Kristo, kwanza wa kwanza ni Wakristo wenyewe. Katika mafundisho waliyotaja kuna ile la kutawaza, kuna mengi tu. Hata kufunga pia Wakristo hawafungi. Wanaita kwa lazima. Kwa lazima ndani ya Biblia hakuna. Wameamrishwa na nani wafunge kwa lazima? Kwa hiyo hoja ya msingi ndio hiyo. Lakini hoja ya kwamba kufa msalabani siku hii tutaifanya, nimeitoa ile kisayansi, lakini tutakuja kuitoa kwa mujibu wa maandiko ya Biblia. Yani tuonyeshe zile kwa nini sisi tunakataa kwa mujibu wa Biblia, na haya tuziweke wazi.
Nitataja aya baada ya aya, aya baada ya aya, na hayo ndiyo mashaka yetu, kwa sababu kwenye kufufuka kuna mashaka, kwenye kufa kwenyewe kuna mashaka, kuna sehemu sisi kavalishwa nguo nyekundu huku zambarau, Yesu mwenyewe aliyeuawa haiwezekani, hayupo. Na ndio maana Qur'ani inasema wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryama rasulullah wama qataluhu wama salabuhu wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakki minhu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatupa taarifa kwamba na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakusulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Unaweza baadaye ukauliza wewe mtu nani? Tutakujibu pia ni nani. Kwa hiyo hoja ya msingi
Mnamwita huyo mtu mwenda wazimu, mtu aliyekufa msalabani pale.
na
Mnamwitaga yule mtu aliyekufa pale msalabani ni mwenda wazimu.
kivipi? Si hiyo kauli sijai kuisikia.
Nimesikia kuna watu wanasema kuna mtu alibadilishwa tu, alikuwa kama nani mtu tu fulani akabadilishwa akawekwa pale kwa tu ni mwenda wazimu fulani ndo akawekwa pale.
Hilo neno la mwendawazimu mimi sijawahi kulisikia. Ila kwamba kubadilishwa mtu ndio. Na tutakuja kumtaja ni nani, na ni katika wanafunzi wa Yesu hao hao ambao wanamjua. Tena ukitamka ni Yuda, Yuda ndio alimsaliti. Kwa hiyo tutakuja kutoa hilo somo maalum ikiwezekana.
Ambaye Yuda alikuwa ameshajinyonga.
Sasa kuna sehemu tumeambiwa kajinyonga, kuna sehemu pia alijitupa akapasuka matumbo. Bado hata hilo lina mashaka pia. Ni lipi sahihi, kajinyonga au kajitupa akapasuka matumbo? Hata hilo pia lina mashaka pia. Ile itakapokuja hiyo mada tutayaweka yote wazi hapa.
Mtazamaji, tulikuwa tunaongelea hapa kuhusiana na mpinga Kristo. Kabla hujahukumu kwamba mtu fulani ni mpinga Kristo, kwanza tumeambiwa hapa mpinga Kristo ni nani mkuu, lakini tukaambiwa kuna wapinga Kristo wadogo wadogo. Ndio pale wao wanakuja kutajwa Waislamu na Uislamu na Mtume Muhammad ni wapinga Kristo. Leo tumepata elimu nzuri kabisa kutoka kwa Ustadhi Suleiman Mbogo. Ustadhi, kama una lolote la kumalizia juu ya elimu hii ambayo tunaona ni elimu kubwa sana, watu wanajifunza, watu wafunguke, kwa sababu mtu anaweza toka bako umefungwa kichwani mwako, unamchukia mtu fulani, unachukia kitu kwa kusikia. Angalau leo tunatumia maandiko, tunajifunza haya tuliojifunza.
Kwanza kitu ambacho nataka kuwaambia watazamaji ni kwamba swala hili la kujadiliana mambo ya imani ni katika mambo muhimu, kwa sababu tunakumbushana wajibu ambao Mwenyezi Mungu anautaka. Lakini pia haya tunayoyafundisha, kuna wengine wanaweza akaona labda nafundisha kwa chuki. Mimi mwenyewe binafsi mama yangu hakuwa Muislamu, ila alifanya kusilimu. Kwa hiyo ndugu za mama wote sio Waislamu, ni Wakristo. Japo kuna baadhi baba yangu mimi aliwalingania wakaingia katika Uislamu, baadhi ya wajomba wangu, wajomba zangu, watoto wa mama wakubwa. Kwa hiyo ni kwamba sisi Waislamu tunaishi, mfano mimi naweza kawa naishi, mama yangu mimi ni Muislamu kwa kusilimu, lakini ndugu zake wote sio Waislamu, lakini tunaishi, tunaweza tukaishi kawaida tu. Kwa hiyo hakutakuja kutokea vita ya Muislamu na Mkristo kwa sababu tu ya kutofautiana imani. Watu watagombana kwenye siasa huko. Kwa hiyo pia tuna wakati mgumu, kwa sababu sasa hivi kufanya mikutano pia ina gharama. Kufanya mikutano nadhani hata wewe unajua kwa sababu ushahudhuria mikutano mingi na gharama kwenye kumbi, kupata vibali kwenye viwanja pia ni kazi, lakini gharama kubwa kukodi vyombo na pia maturubai, sio watu jua kali na nini, inakuwa ni shida. Kwa hiyo muda mwingine, kwa sababu sasa hivi kidogo tunaweza tukaingia mambo ya online, haya yanaweza yakapunguza ile mikiki mikiki ya kugharamikia. Lakini pia kuna vitu pia tunavihitaji. Vipo vifaa, mfano tupate vifaa vya kurekodia, vifaa vizuri vya kuweka live, tunaweza kuwa na stream yard.
Okay.
Kuna vifaa vile kama ile inaitwa Yolo box vile kwa ajili ya kufanya vitu vya live. Wapo Waislamu ambao wana uwezo, matajiri wapo, lakini hawachangii. Lakini wanaona haya tunayoyafanya kama wanaona si mambo ya umuhimu. Lakini mtu inapofikia anataka kufa. Na ukitaka kujua hilo, hapa majuzi tulipata majanga, gorofa limeanguka. Hapa majuzi, umesikia hilo?
Yes.
Sasa kuna mtu mmoja nasikia alipiga simu. Wakati baada ya ile kufunikwa akawa hana uhakika kwamba nitatoka.
Na unakufa.
Akapiga simu. Piga simu nyumbani akamwambia, bwana mke wangu, hebu kuna sehemu fulani pale kwenye kitanda changu pale kuna 500,000 pale, ile 500,000 ipeleke msikitini kaitoe sadaka. Sasa huku jeshi letu lilikuwa linafanya kazi ya kutaka kuokoa. Kusema kweli, kwanza nimpongeze, niwapongeze Watanzania wote walioshiriki, lakini akiwemo pia mkuu wa mkoa wetu huyu Chalamila. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana. Watu walikuwa hawalali, wapo wanajeshi wetu, idara karibuni zote walikuwa hawalali, walikuwa wanashughulikia wahakikisha Watanzania wenzetu wanatoka wakiwa salama. Lakini sasa huyu bwana baada ya kupiga simu kwamba mke wangu hapo ukiangalia kwenye kitanda changu kwa chini hapo kuna sehemu nimeweka kuna 500,000, ipeleke msikitini haraka. Nenda kaitoe. Maana alikuwa anajua anakufa hapo. Ndio anakumbuka kutoa. Sasa wale wanajeshi wetu walikuwa ndio wanachimbua pale, wakatoboa. Ghafla akaona mwanga, hewa ikaingia. Akawahi ile simu, bwana usitoe chochote hapa mpaka nirudi mwenyewe.
Ndio ujue watu walivyoghafilika. Yaani anataka kufa bado ndo anakumbuka atoe. Unaona? Sasa alipogundua kwamba tayari jamaa wametoboa, akajua ndio uhakika wa kutoka. Akamwambia hiyo hela usiguse mpaka arudi mwenyewe. Ndio mitihani ya Waislamu waliopo sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunahitaji vitu, yani tunafanya kazi kwa udhalili sana. Mimi kuna vitu vingi ambavyo na tafiti nyingi ninazo, lakini vifaa hatuna.
Okay.
Kwa hiyo naomba Waislamu pia ambao wanatazama channel hii ya Simulizi kwamba huyu anayehojiana naye sio Muislamu, lakini angalia kazi anayoifanya ni kubwa, Mungu anamlipa. Japo mimi namuombea huyu asife ile afya akiwa tayari ameshaingia katika Uislamu, sababu ni mtu mwadilifu. Unajua mimi nina uzoefu kidogo wa kufanya katika mitandao. Mfano nilikuwa nafanya mada katika redio moja, redio ya kanisa, redio wapo Mission. Kuna mtangazaji mmoja alikuwa anaitwa Sabinus Mbogo. Alikuwa ndio mwenyekiti wa ile mikutano yetu tulikuwa tunaifanya. Shafanya na watu wengi, wachungaji mpaka na maaskofu baadhi. Lakini alikuwa yuko fair sana kama wewe ulivyo. Yaani hata wewe unajua Waislamu wengi wanakupenda. Mimi kuna watu wengi wananipigia simu. Wapo jamaa zangu wako nje ya nchi huko.
Mashallah.
Sitaki kuwataja majina, lakini wengi wanakupenda sana. Na ndio maana wanatamani sana wasikie mahojiano baina yako na mimi pamoja na watu wengine. Ni watu ambao wanakuona ni mtu ambaye uko makini, uko fair.
Sasa.
Yaani wewe unachoangalia unaangalia kazi yako, uangalii kwamba mbona mimi namhoji yeye kama ananigonga kwenye imani yangu. Hapana, wewe unachoangalia usawa ili watu wasome. Sababu hivi vitabu tumekuja tumevikuta tu. Unaamini kwamba Biblia tumeikuta, Qur'ani pia tumeikuta. Wapo wenzetu walioshuhudia manabii na kuna wengine waliwapinga na yani walikuwa nao lakini wamewakataa.
Kabisa.
Sasa sisi ambao tumekuja kuamini kwa kusoma tu vitabu, sisi inawezekana na sisi tukawa tuko mbali zaidi kiucha Mungu na kama tutaendana katika mambo ambayo yanakubaliana, kwa sababu tumeamini bila kuona. Kwa hiyo cha msingi tu pia nawaambia Waislamu ambao wana uwezo ndani na nchi na nje ya nchi, kama mna uwezo wa kutusaidia vifaa vya kufanyia kazi hizi, tunahitaji tufanye kwa ajili ya kuielimisha jamii, kwa sababu hii dunia maisha ni mafupi tu, muda wote tunaweza tukafa. Lakini tukiyatoa haya na ukiwa umechangia, mawaidha yanaishi. Ndio maana kwa nini nimekosoa hata wale wanamuziki ambao wametamka, mtu ambaye anasema afanye utafiti akagundua si Mungu ni mwanamke, hata kama kaomba radhi, lakini maneno yake yanaishi, yanaweza katumika baadaye kuwapotesha watu.
Kabisa.
Kwa hiyo hata haya tunapokuwa tunaendelea kukosoa ili watu wajue kama kuna mtu atayatumia baadaye aone waliokanusha wapo. Kwa hiyo ndio hayo ambao tunaomba Waislamu pia waelewe, na hata sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu. Mimi kuna watu kipindi hicho nilikuwa nafanya mada pale radio hapo. Kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu walikuwa wananiletea mpaka wengine wanatumia pesa, bana hii ya vocha bana. Unaona, sio Waislamu lakini tu wanapendezwa na haya masomo tunayoyatoa bila chuki, bila nini. Lengo letu tunahitaji radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha msingi ndio hicho. Kwa hiyo nachoomba tu kwamba muendelee kutazama, na mimi chaneli yangu kidogo kuna vifaa bado navihitaji, lakini kuna siku tutakuja kuunganisha. Unatoa mada na huko kote kote, inaweza siku tutaweka live, inawezekana maswali ya live tukayapata.
Sasa.
Nadhani hata wewe pia unahitaji vifaa.
Sasa.
Na kama kuna mtu yeyote hata awe Muislamu pia anaweza akamsaidia vifaa. Mimi naamini vifaa bado ni vichache. Anaweza akapata vifaa. Na nasema haya kwa ridhaa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kulingana pia ni mtu mwema miongoni mwa watu waadilifu. Kwa hiyo hata kama akipewa naye vifaa, hata Muislamu kumchangia, mchangie tu na wala hujakosea. Na Uislamu hautatukataza kufanya hivyo, sababu yuko fair. Na mnaona anawahoji Waislamu, anawahoji wasio kwa Waislamu, wachungaji anawahoji, lakini yuko fair, ananyoosha. Kwa hiyo pia hata mimi huyo usije kusema tu nampigia debe, hata nyinyi wenyewe mnashuhudia kwamba yuko fair. Kwa hiyo pia naye kama kuna vitu anahitaji pia watu wamchangie ili aendeleze chaneli yake iendelee kukua, apate vifaa vya kutosha ili afanye kazi. Ndio maana mimi nasema nina vitabu vingi, muda mwingine nashindwa kuvitumia vitabu kwa sababu sina usafiri. Ningekuwa na usafiri ningekuwa nabeba mavitabu yangu. Kila hoja nachomoa hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa.
Na kwa hilo liloongea ustazi, kwa sababu mimi nafanya hii kazi ya kutafuta, tuseme tunasema natafuta msingi wa imani.
No.
Tupate msingi wa imani, lakini sio kwamba nitapata muda wa kuhoji wewe kila siku, nitapata muda wa kumhoji shehe fulani kila siku, nitapata muda wa kumhoji mchungaji. Ndio maana hata mimi vile vile watazamaji naomba sana wakuchangie wewe upate vifaa vyako, kwamba muda mwingi wewe unarekodi, mimi nikija, kwa sababu labda naweza nikaja kwa wiki mara mbili au mara moja, hizo siku zingine zote ambazo ungekaa tu tafiti umeziweka ndani, unaweza ukawatolea watu wakaendelea kujifunza ukiwa unawatolea somo wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio. Naam.
Labda unaweza ukawatajia namba zako.
Namba yangu ya simu ni 0714849463, 0714849463. Kwa wale waliokuwa nje wataanza na plus, yani ni jumlisha 255 714 849463. Basi mnaweza mkawasiliana na mimi Kwa chochote, iwe ni vitabu ni nini ambavyo vinafaa kwa ajili ya kazi hii ya dini. Tunafanya katika mazingira magumu na hamna watu katika watu ambao tunaishi katika mazingira ya udhalili ni sisi ambao tunaifanya kazi hii. Baada ya kusema haya, niseme asanteni sana kwa wale ambao wako tayari, basi namba yangu ndio hiyo. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nawakaribisha watu ambao wanahitaji kuchangia chochote ambacho wanaamini kwamba yeye anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi namkaribisha. Asanteni.
Asante.